Karibu sana mtazamaji wa Kikaangoni, tuko na Chemical. Umetoka kuicheki nyimbo yake ambayo amemshirikisha Mr. Blue. Inaitwaje vile?
Jipange.
Mjipange. Muda ndo huu hapa tena, kwa hiyo tupia maswali yako kibao kibao, atayajibu yote kama kawaida mpaka saa 10 kamili. Naitwa Barnabas Mkongwe, niko na King Mfumu. Asante sana kwa kuendelea kuitazama Kikaangoni. Chemical. Issue vipi?
Fresh.
Mfungo ama?
Hapana.
Fresh. Aha. Chemical ilitokana na nini? Tuanzie kwanza hapo. Maana najua inawezekana ulishaizungumzia lakini labda tuanzie tu kwanza hapo.
Okay, Chemical ni jina ambalo nilipewa. Kabla sijawa Chemical nilikuwa najiita Myself and I. Kwa hiyo katika, unajua kipindi kile wasanii kutoka ilikuwa unaenda kutafuta lebo kwenye studios na nini na nini. Kwa hiyo nikaenda studio nyingi, nikaja kukutana na Mensen Selekta. Kwa hiyo nilipokutana na Mensen Selekta akanisikiliza, akanipenda the way ninavyofanya muziki kitambo sana.
Yes.
Akasema lakini jina la Myself and I kama inakuwa so rahisi mtu akikuintroduce kwa mtu afu anakuambia okay, mimi ni myself, nimemleta myself. Kwa hiyo ndo akafanya mchakato wa kunitafutia jina jipya.
Yes.
Ndio ikaja hiyo Chemical. Kwa hiyo kwake yeye inawezekana alinipa Chemical kwa sababu ya uwezo wangu. Mimi kipindi kile nilikuwa bado mdogo, nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa sekondari kama form 2 fulani hivi.
Yes.
Lakini nilikuwa na uwezo ambao kusema kweli nilifika pale nikutana na watu wengi, lakini Mensen aliniteua, alinichagua kama mtu wa kumpush. Kwa hiyo inawezekana yeye aliona ukali wangu ndio maana akaniita Chemical.
Okay. Chemical imetokana na Mensen Selekta.
Yeah.
Ulifanya naye nyimbo ngapi Mensen Selekta?
Kipindi kile nahisi nyimbo kama mbili. Kuna wimbo mmoja ambao ulikuwa ni wa kwangu, haujabatikaga kutoka. Nyimbo nyingine ilikuwa ni ya kundi, kwa sababu kipindi kile alikuwa na kundi fulani hivi inaitwaje, nimesahau kidogo. Yeah. Kwa hiyo hazikubahatika kutoka. Na hazikubahatika kutoka kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye nikienda studio nilikuwa nafanya muziki huku nakatazwa nyumbani. Kwa hiyo nikienda sehemu nikiona mtu anafanya effort kubwa za kunitoa, yani kwamba okay naanza kuonekana, naogopa, naanza kusema hey, nyumbani itakuwaje? Mama akiniona. Kwa hiyo nikaa kila nikikaribia kutoka na nilikuwa ndo nikaachana hivyo na Mensen, nikaenda shule. Yeah.
Okay. Mtazamaji wa Kikaangoni, napenda nikwambie kitu kimoja kwamba leo nitakuwa na bonge la surprise sana kutoka kwa Chemical huko mbele, lakini ndio surprise sitaki kulizungumzia sasa hivi, ila na kuahidi uendelee kukaa hapo hapo, alafu tuambie kwamba endelea kutupia na maswali yako, utaweza kujua ni kitu gani ambacho kitakuja hapo mbele sana. Chemical ametuambia kwamba jina lake alipewa na Mensen Selekta. Chemical, uliwahi kuimba katika nyumba za ibada?
Yeah. Nishaikuwa mwanakwaya shuleni, of course.
Ushawahi kuwa mwanakwaya? Ehe. Ilikuwaje? Hebu tupe story.
Nilikuwa mwana
Maana nikikuangalia na wanakwaya vipi tena hapo?
Nilikuwa mwanakwaya shule primary, tulikuwa nilienda kusoma boarding primary.
Ehe.
Kwa hiyo nilikuwa naimba kwenye kwaya ya shule.
Ehe.
Yeah, kanisani. Lakini pia ukiachana na kanisani, mimi nilikuwa mwanakwaya wa chuo kikuu cha Dar es Salaam mpaka namaliza chuo nilikuwa ni mwanakwaya wa chuo. Kwa hiyo, yeah.
Mwanakwaya ile ya gospel gospel au ile kwaya tu ya ki?
Ile ya chuo sio ya gospel, ni kwaya ile as a kwaya, lakini nishaikuwa mwanakwaya kanisani.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa kanisa gani hilo?
So kanisani kabisa kanisani, lakini unajua mkiwa boarding, si tulikuwa kwamba sio kwamba tunaruhusiwa kwenda kanisani, ila padri alikuwa anakuja shule pale. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kabisa misa, mnakuwa mna kwaya, yani tunafanya misa yote kabisa, lakini sisi tu ndo hatutoke, hatumove, padri anakuja pale.
Yes. Yeah. Unakumbuka zile swag za wakati huo huko sekondari unaimba imba hizo nyimbo nini? Unaweza kumbuka hata wimbo mmoja ambao ulikuwa unaimba wakati huo kwenye kwaya?
Kwenye kwaya? Nyimbo ziko nyingi.
Kama mmoja tuone ambao yaani tukukumbushie ndio sasa unaimba kwaya sasa za
Okay, kuna kutoa sadaka. Kuna Mungu wangu mbona umeniacha katika tabu zote hizi, maisha yangu ni ya mashaka, nimekosa kweli sina na na na, maadui zangu wananiwinda, wanisaka, yeah, something like that.
Endelea sasa hapo.
Sasa nyimbo nyingi.
Yaani unajua kwamba unajua kwamba mtu akisha kujua kama Chemical afu wa hivyo afu akiangalia kwamba ile Nakumbushia labda gospel, sijui ulikuwa unafanyaga gospel, sijui kwa yani.
Kuna toa ndugu ya kutoa sadaka.
Ehe. Ehe.
Toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho.
Hizo kwenda shule shule. Okay. Unaweza kutuambia kwamba katika nyimbo zako zote ambazo umetunga, ni nyimbo gani ambayo wakati unatunga labda ilikutoa machozi?
Nyimbo kati natunga ilinitoa machozi ilikuwa ni Mary Mary.
Mm.
Mary Mary ina version mbili.
Mm.
Version ya kwanza inaitwa Struggling, ya pili inaitwa Mary Mary.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ni nyimbo kusema kweli ilionitoa machozi.
Kwa nini?
Struggling ilinitoa machozi ama Mary Mary, kama watu wanaijua Mary Mary inaongelea okay, kama hustle fulani hivi mtu ambazo amezipitia, inawezekana katika kustruggle, inawezekana uko unajihisi uko mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo ilinitoa machozi kwa sababu asilimia kubwa, yani asilimia ya vitu ambavyo vimesikika kwenye Mary Mary mwenyewe nimevipitia mimi kama mimi. Kwa hiyo nakumbuka Mary Mary ni wimbo ambao niliuandikia pale Morocco.
Mm.
Kitambo sana, kitambo sana ilikuwa Morocco. Nakumbuka nilikuwa natoka studio, nilikuwa natoka kwa Makochali. Kipindi hicho Makochali iko huku Masaki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nakumbuka kuna muda nilikuwa naenda studio narudi sina nauli, kwa hiyo inabidi nitembee. Kwa natembea alafu unafika pale Morocco.
Yes.
Morocco kuna sehemu fulani hivi wanauzauza maua, sio wanauzauza vinyago nyago pale.
Yes, yeah, yes, yeah.
Nikakaa pale ndo nikaiandika Struggling. Niliandika kusema kweli nikiwa nalia kwa sababu nilikuwa nisha struggle sana kwenye muziki, natafuta management sipati, natafuta watu wa kunisupport sipati.
Mm.
Unajua ile. Afu ndio hivyo kuna vitu vingine background za familia na vitu kama hivyo, nikajihisi kama niko peke yangu.
Mm.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo kusema kweli na
Mm. Hiyo ilikuwa ni Mermer na Struggle.
ambao ni yani okay, Struggling, ukisikiza Struggling na Meli Meli ni kitu kimoja.
Eh. Yes.
Lakini Struggling ni ngoma ambayo ndio hiyo original version ya Mary Mary.
Mm.
Nilitoa ya kwanza lakini haikufanikiwa kwenda. Kwa hiyo kipindi hicho ni ngoma ambayo niliandika, nikajitahidi hivyo hivyo kuipush, lakini haikuenda kwa sababu nilikuwa bado sijapata jina.
Mm. Yes.
Kwa hiyo ukitaka kuona kwamba ina umuhimu sana kwenye maisha yangu, nilipopata nafasi watu wakamjua Chemical, nikasema lazima niirudie kwa version nyingine ili watu waone.
Mm.
Ndio nikairudia kwa ile Struggling
Na ngoma gani ulitunga wakati huo una furaha kinoma yani?
Kati na furaha.
Eh.
Ngoma ambayo natunga kati la furaha. Okay, ngoma ziko nyingi.
Mm.
Kuna Mjipange, kuna Asali, unajua magoma fulani hivi yani unajifeel yani hauna stress ya unaandika.
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo ziko nyingi.
Hapo hapo kwenye Asali. Asali inaonekana ngoma hiyo ulitunga wakati uko so in love, eh?
Eh?
Mm. Mm-hmm. Kwa hiyo sasa tukizungumzia hiyo issue ya Asali, yani ulikuwa so in love wakati unatunga Asali.
So, Mapenzi ujue yapo.
Mm.
Mimi nishapitia kwenye mapenzi.
Mm-hmm.
Watu washapitia kwenye mapenzi na wanasema msanii anakuwa anafanya kitu ambacho kinaakisi jamii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikiwa naandika nyimbo yoyote, ukiachana tu na Asali, nikiwa naandika nyimbo yoyote najiweka kwenye ile position kwamba hebu ni imagine kwamba mimi ndio I'm in love.
Mm.
Je, kweli shabiki akisikiza ile nyimbo ataona kweli kweli Chemical she's in love? Yaani atakuwa na ile sababu ya kuisikiza nyimbo, kuidedicate kwa mpenzi wake. Kwa hiyo najiweka kwenye vile viatu ambavyo inakuwa sio maigizo, inakuwa sio nini, lakini inakuwa real.
Yes. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikiimba nyimbo nyingi za mapenzi mtu anakuwa anaona Chemical anapenda.
Mm.
Ni kwa sababu mapenzi kwanza wanasema na run dunia, lakini ni kitu ambacho mtu akikisikiliza anakuwa ana enjoy. Kwa hiyo sio kwamba labda nilikuwa in love, lakini nilijiweka kwenye ile nafasi kwamba what if I'm in love?
Mm.
Nikipenda mimi napenda hivi.
Okay, umezungumzia hapo hapo issue ya kwamba ukasema umewahi kuwa kwenye mapenzi.
Ya kitoto toto tu.
Tutoke hapo hapo kwenye ya kitoto haijaisha ya kubwa kubwa ya kitotototo. Tuzungumzie hapo hapo. Kwa haraka haraka ya kumbukumbu zako, either hiyo ya kitotototo ya kikubwa kubwa. Mpaka sasa hivi umeshawahi kuwa kwenye mahusiano na watu wangapi?
Wanasema never count number of nini?
Mm.
Number of years, you lovers na nini hivyo. Kwa hiyo si yani sasa sijui.
Eh.
Unajua mimi nahisi bado nakuwa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba bwana niko committed kwenye relationship, no, kwa sababu sioni kama nimefikia ile hatua okay ya kuwa na hayo majukumu, lakini nishapitia kwenye hayo mapenzi emotionally hivyo vitu vya shule shule na nini hivyo.
Eh. Mm. Mm. Au umewahi kuumizwa sana ndo maana hutaki kukumbukia yaliyopita?
Inawezekana, unajua mapenzi bwana.
Mm.
Bana.
Umewahi kuumizwa?
Yeah.
Ulishawahi kufikia hatua ukasema sitopenda tena?
Kuna zile hasira kwamba okay, sitopenda tena, lakini unakuwa unaongea hivyo ukiwa na hasira, lakini unajua kabisa utapenda tena, utaumizwa tena, utaachika, utaacha, yani hivyo.
Mm.
Mapenzi ndio cycle yake ilivyo. Kwa hiyo ninajifunza kuyachukulia kawaida, yani kwamba okay, bana hivi ndio alivyo.
Mm.
Huwezi kuwa na mtu forever.
Okay.
Umewahi kupigwa kibuti?
Eh. Sana sana.
Kama vibuti vingapi hivi?
Vibuti.
Eh.
Ah, kuna kimoja hicho kiliniuma sana.
Ah,
Kupigwa vibuti bwana, ilikuwa kimoja bwana. Kimoja ndo yani baada hapo nikajifunza, akasema mimi nikishaona mtu anipendi, yani nikishaona tu dalili na quit mwenyewe, yani nisipigwe kibuti kwa sababu kibuti kinauma.
eh.
Yeah.
Hiyo kibuti kilikuwaje? Ndo ilikuwa ndo wa kwanza yule ama ilikuwa tu?
Okay, ni muda muda kidogo, lakini mimi sijui watu wanaweza kupenda akiwa na umri gani, ila mimi I was so in love kipindi kile.
Eh.
Kuna mkaka nilikuwa nampenda vibaya mno. Yaani yeye ndiye alikuwa ananipa hadi ile reason ya kuamka asubuhi niende shule, yani nisikose shule. Unajua kuna ile sababu ya kufanya uende shule.
Yes.
Yeye ndiye alikuwa hiyo sababu. Sasa mimi nilikuwa si unajua msela msela kidogo.
Eh, msela
I'm not smart. Yaani unajua sivai visketi fupi, sichomekei. Yaani I was rough kiukweli kipindi hicho. Kwa hiyo namshika, alikuwa ni handsome sana huyo mkaka, alikuwa anagombana gombana, eh?
Eh. Eh.
Kwa akawa ana madem fulani hivi wakali. Kwa hiyo mimi nikawa naonekanaje?
Mhm.
So sasa mimi ndo nikawa najaribu kama ku off, sikumfuata nikamapproach, lakini nilikuwa najitahidi kuwa karibu naye, namletea zawadi, yaani najipendekeza, lakini yeye ananichukulia mimi kama mshikaji, unajua, yani kama nakuaje, yani kama mshikaji, yani kama rafiki yake, anichukulii kama ile serious ya.
Mm, mm, mm. Kama demu wake. Eh.
Kwa hiyo siku moja bwana nikamwandikia barua.
Mm. Enzi hizo bado za barua sasa enzi hizo.
Nikamwambia mimi
Enzi hizo bado barua.
Hizo za barua. Yaani mimi nakwambia hicho kitendo mpaka leo kinaniumaga, inaonekana kweli nilimpenda yule mkaka. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yes.
Nikamwandikia barua na vitu kama hivyo, lakini ni mtu fulani hivi ambaye hakunichukuliaga serious. Kwa hiyo kidogo alikuwa ananiumiza, anaumia, analia, anafanya nini. Yeah. Nikaamua ku give up, nikasema bwana huyu hawezi kunipenda basi.
Mm.
Yeah, kwa hiyo since then nikawa naogopa sana ku fall in love ile hivyo.
Mm. Kwa hiyo hapo kulivyokuandika barua pale. Yaani ukamwandikia na barua na bado akapiga kibuti.
Yeye alikuwa anampenda cousin wangu, kwa hiyo afu ndo akanituma mimi nikamtongozee kwa cousin wangu.
Ah.
Kwa hiyo kila kitu kiliniuma sana. Kwa hiyo basi nikaona okay.
Mm.
Yeah.
Lakini wakati huo ulikuwa mmeshawahi kuwa na mahusiano. Lakini kumbe uko na wewe lakini
Yaani yule alikuwa haeleweki. Yaani yule alikuwa aseme anakutaka au hakutaki. Unajua? Kwa hiyo kuna muda zile yani anakuwa kama anakupenda. Yaani asemi bwana mimi sikutaki. Unajua?
Eh.
Lakini kuna muda mwingine anakuwa yani is free to do anything. Unajua ile?
Yes.
Yeah. Hivyo.
Ah, okay. Na hapo ambapo uliona kwamba yeye alikuwa hutaki, katika tuseme tuzungumzie katika barua yako ambayo ulimwandikia. Una ile swali utanijibu ndio hapana. Katika barua yako hukuandika kwamba nikinywa maji na kuona kwenye glass?
Niliandika.
Swali, uliandika ukuandika kwamba nimezunguka kote nimekuona wewe?
Ah, hiyo sikuandika.
Kipi kingine ambacho unakumbuka unahisi ama ambacho unasema sitofanya tena nilivyoandika ni kipi kwenye hiyo barua?
Niliandika jina langu lote.
Ah.
Yaani majina yangu yote manne niliandika. Yaani hata unajua tulikuwa tuna VAKA nini, lakini mimi niliandika ni mimi fulani bin fulani bin fulani. Yaani ni kitu ambacho kwa sababu yani ni ushahidi kabisa. Afu alichofanya akaenda akaonyesha marafiki zake. Unaona, yaani kama namng'ang'ania. Oh, yeah.
Kwa hiyo zile swala za story kwamba ni kinywa maji na kuona kwenye glass, wewe unaona ah, ishawahi kukutokea hiyo.
Of course vishawahi kutokea. Unajua kuna kipindi hayo maneno yalikuwa yanatumika sana.
Yes.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa kama ndo kama mistari yake ya kutumia.
Mm. Hata kwa mshikaji wangu, ushawahi kuona maji ulikuwa unamuona kabisa kwenye glass hivi.
Ah, si
Tuko na Chemical, tunaendelea kupiga na story za mbili tatu, anatuambia kuhusiana na mahusiano yake. Bwana Chemical anakuambia alishawahi kumwandikia mtu kwamba ni kinywa maji na kuona kwenye glass kabisa. Tukiendelea na maswali yako moja kwa moja ninaingia kwenye maswali. Anaitwa Joktani Jonathan. Anasema una mpenzi au bado hujafikiria?
mimi sina mpenzi.
Kwa sasa upo single.
Yeah. Kabisa.
Na unahisi kwa nini uko single?
Niko single kwa sababu nahisi kama na vitu vingi vya kufikiria. Mimi ni unajua mimi ni mtu fulani hivi, okay, mgumu, lakini mtu ambaye naogopa moyo wangu kuumizwa.
Mm.
Yaani naona moyo wangu bora ni kichwa changu nikiumiza na mambo mengine, lakini yasije tena mapenzi. Sasa unajua tuna hustle, tunatafuta maisha, afu tena ingie mambo ya mapenzi tena, unajua mapenzi yanakurudisha nyuma.
Yes. Yes.
Unaweza ukakaa mwezi mzima unaugulia kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo kidogo nimeona okay, ngoja ni concentrate kwanza kwenye career yangu.
Mm.
Mapenzi yapo yatakuja, lakini yaje ambapo nikiwa fresh, niko vizuri kwamba okay, now I want to fall in love.
Na tuseme wakati huo utakapofika sasa umesema sasa niko tayari for mahusiano. Unapenda mwanaume wa aina gani? Yaani vigezo vyako, yani tuseme ambavyo wewe unapenda. Sema da. Jamani, mshikaji wangu awe hivi awe hivi.
Kama huyu mshikaji.
Ah. Tuseme watu wengine hawamuoni, labda tutaje sasa hivyo. Hivyo
Okay, mi napenda mtu kwanza anipende mimi. Yaani asitaki kunibadilisha. Yaani asije Chemical bwana, nywele zako hizi weka mawigi. Chemical no, ndo maana mimi nakuwa hivi hivi nilivyo. Mtu akija anipende mimi kama nilivyo, kwamba okay, mimi bwana navaa hivi, mimi kazi yangu ni muziki. Yaani cha kwanza nikubali mimi. Ndo nitaona kweli huyu mtu anaweza kanipenda. Lakini asianze kuniambia sijui weka sijui nini weka, nikitaka nitaweka, nikitaka siweki. Asinifanye mimi ni change. Lakini kitu kingine aniheshimu. Mimi napenda sana mtu ambaye ananiheshimu. Kwa anipende, aniheshimu mimi pamoja na watu wangu wa karibu, ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia awe tusiwepo tu kwa ajili ya mapenzi, tuwepo kwa ajili ya maisha ya baadaye pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye uko smart kichwani. Yeah, hivyo.
Physical appearance.
Asivae vitu vingi. Asiwe sharobalo.
Asiwe sharobaro.
Yeah, awe kawaida kama ulivyo hivyo.
Eh.
Yaani asiwe yani unajua unaweza ukatembea na mtu mpaka ukaona aibu, yani cheni ni nini imejaa, au tu simple, awe normal guy ambaye unaweza ukatembea naye kokote. Yeah. Asiwe mtu wa misifa sifa nafika sehemu hivyo. Kwa awe hivyo physical appearance hivyo, awe
Mrefu mfupi?
mrefu.
Mfupi.
Size ya kati, yani asiwe nisimzidi mimi.
Kwa nini upende mfupi?
Mwanaume inabidi awe mrefu.
Kwa hiyo katika vigezo vyako mwanaume mfupi hakuna.
Sijui yani aweje, lakini mimi nisimzidi. Unajua kuna, unajua sasa atanikisi vipi sasa?
Hatukiongelea yale katika vigezo
Unajua ukimkisi msichana inabidi akulalia sasa akiwa nini mfupi na kwa kidogo.
kuna
Kwa hiyo kidogo anipite hata kiasi, lakini nisiwe nimempita mimi wewe.
yeah, okay. Kwa hiyo lakini mfupi kwako no.
Ambaye mfupi.
Mnene?
Hapana.
Mnene hapana.
Asiwe mnene.
Hayo mwembamba.
Asiwe mnene, asiwe mwembamba sana. Awe ana mwili tu wa kawaida. Yaani asiwe mwembamba, asiwe mnene. Awe tu yani kawaida, mtu fulani hivi ambaye ana mwili umejengeka kidogo ya. Asiwe mbeba vyuma katuna hivi katu, hapana. Yaani awe kawaida.
Ah, okay.
Kawaida.
Mweupe au mweusi?
Hapo sijui kwa kweli. Akiwa mweusi sawa. Kwa sababu sishawahi kupenda mtu mweusi na sishawahi kupenda mtu mweupe, kwa hiyo.
Ah, okay. Ah, tunaendelea na maswali eh. Huyu anaona Given alikuwa ameuliza swali kama hilo. Given Mtewele alikuwa amesema unapenda kuwa na mwanaume wa design gani au unaye tayari, niko Makambako Njombe. Ah, Given ameshatoa vigezo vyake. Amesema anapenda mwanaume mrefu, au mweupe au mweusi sawa, ajali na awe ana mwili wa wastani. Usiwe mwembamba sana. Kama uko mwembamba sana ndugu yangu unahisi utakuwa ushamkosa sababu kama ni mnene sana.
Asiwe na kitambi.
So like, kwa nini upendi mwanaume mwenye kitambi?
Cha nini sasa? Ai, kawaida tu. Kama chole bro, sio kitambi.
Okay. Anaitwa Philbert Jonathan Kienshambi anakuambia Wanshamba Muleba Kagera. Naona anapenda. Anasema watazamaji njema kwa watazamaji wote. Najua tupo wengi muda huu tukifuatilia show. Mimi nakubali kinoma.
Shukrani sana.
Mara kwanza shabiki wako kujua kwamba huyu ni shabiki wako wa kweli kinoma, na mtu akakwambia mimi nakubali kinoma, ulijisikiaje yani? Mara ya kwanza wakati huo sasa ndio ushakuwa maarufu, yani ukaona shabiki wanakushabikia na mtu akakwambia mimi nakubali kinoma.
Oh, of course lazima ujisikie vizuri. Unakuwa kwa sababu unajua ukiwa unatoka unakuwa unahisi bado sijajulikana, bado sijajulikana. Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye anaonyesha kweli bwana mimi nakukubali Chemical, inakuwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo nilifurahi kuona okay, kumbe naweza. Kidogo unaye shabiki akikwambia the way anavyokubali, maana yake anakupa nguvu ya wewe kuendelea kufanya vitu vingine.
Okay. Anaitwa Selina Samuel anauza una miaka mingapi?
Mimi na miaka, mwaka huu natimiza miaka 24.
24. Okay. Anaitwa Triple K Kevin anasema anakubali. Watu wanatamani kujua una mpenzi. Anaitwa Park Biz anakwambia oyo Chemical una mpenzi?
Niko single jamani. Not available. Na mpenzi.
Say Junior anauza una mpango wa kuolewa?
Kuolewa sasa una majaliwa.
Wewe katika mipango yako.
Sio sasa hivi.
Kama unahisi unatamani uko tayari kuingia katika ndoa ukiwa na miaka mingapi?
Sio miaka sasa. Nikiwa na kila kitu ambacho nataka kuwa nacho. Yaani mwanaume asiingie kwenye maisha yangu kama kunisaidia.
Kwa hiyo ujue kufanikiwa sio maana yake mpaka mimi nijione nimefanikiwa. Kwa hiyo sio miaka, naweza nikasema okay, inaweza ikafika 29 bado sijapata nachokitaka. Kwa hiyo lakini nisiwe na mdepend mwanaume, ndo kigezo changu kikubwa. Ikifika hatua hiyo basi Sunday guy, yeah.
Kwa haijalishi umri.
Haijalishi umri.
Kwa hiyo inawezekana ikawa miaka 40, inawezekana ikawa 25, inawezekana.
Vyote vile, yeah. Ila niwe na kila kitu ambacho ni okay, me I want to have this and this and this.
Okay. Kwa nini watu wamekazania sana bikira yako hapa? Maana naona okay, lakini Chemical, tukizungumzia swala ile wakati ule unazungumzia issue yako ya kuwa bado bikira na watu ikawa ni issue kinoma, watu wakaijadili sana, watu wakijadili kwamba Kevin na Chemical bikira sio na issue kibao sana, watu wakazungumza. Ilikuwa ni ulizungumza tu ama lakini kweli ilikuwa ni wakati ule bado ulikuwa uko bikira?
Kama ni wakati ule ni kwa kweli bado.
Kwa sasa kutoka wakati ule mpaka sasa hivi ndo ukawa ushakutana kutana na washikaji nini?
Hatujui bado. Bado hatujui yani.
Lakini Chemical mtumishi umekuwa kwenye mahusiano kadhaa hapo nyuma.
Kwani ukiwa kwenye mahusiano ndo mna naniliu lazima. Sisi bwana nyumbani kwetu, ujue inategemea na mtu, kila mtu alivyokuwa. Sisi nyumbani kwetu tulikuwa tunatishwa sana mimba, yani sana sana. Kwa hiyo yani mzazi anakwambia, kwa hiyo na mimi nilikuwa najua okay, ukifanya tu mapenzi unapata mimba, unaona? Lakini pia mimi nimelelewa sana, nimelelewa na single mother, unajua eh? Kwa hiyo ni single mothers wengi wanakuwa na uchungu. Wanakuwa nakukalisha mara nyingi, mwanangu hebu ukipata mwanaume olewa kwanza ndio ufanye hivyo vitu. Kwa hiyo na mimi nikakulia na ile perception kwamba bwana naogopa, naogopa, naogopa vitu kama hivyo.
Kwa nini ulihisi Stereo sio hana mapenzi ya kweli?
Kwa sababu mimi siamini kama kweli mtu ambaye anakupenda anaweza mimi ni mtu ambaye sipendi publicity, yani sasa kwenye masuala yangu ya mahusiano. Stereo ni msanii mwenzangu. Sio kitu kigumu mimi leo nikitaka namba msanii mwenzangu kaikosa, lakini yeye Stereo alienda direct kwenye media, of which mimi kile kitu kilinifanya nijue okay, is he real ama kuna kitu anakitafuta kingine, umeona? Halikuwa na uwezo wa mimi nilikuwa siko tayari kwanza kwenda kuongelea kwenye media, okay, sijui basi tunapendana, afu ukiangalia kitu kingine pale unakuwa unaangaliwa na watu wengi, inawezekana mama anakuangalia, inawezekana vitu, yani watu wengi wanakuwa wanakuangalia pale. Kwa hiyo so watu wengine wanaweza kukuona walimu wako kipindi kile mimi nilikuwa shule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo angeweza kunifuata mimi direct kidogo, hapo ningeona okay, huyu yuko serious, lakini kwenda moja kwa moja kwenye media kidogo sikuelewa.
Kwa ndo kitu kasababisha uhisi jamaa hayupo serious.
Yeah.
Lakini kwa mbali na hiyo yeye jamaa kuwa hayupo serious, unahisi ana vile vigezo vyako ambao unavipenda?
Anavikaribia.
Anavikaribia. Kwa kama asilimia ngapi?
Stereo. Stereo. Okay. Okay. Anavikaribia kama asilimia ngapi? Sijamjua vizuri kiundani kwa sababu nimemjua tu kwa nje.
Yani kwa vile tu ambavyo
Nimechat naye kidogo, anakaa anakea kidogo, of course. Kwa si 60 hivi.
Kwa asilimia 60 out of
100, 100 wakati 100.
okay, kati ya 100. Kwa vingine vyote ambavyo
Asingeenda kwenye media inawezekana zingepanda.
kwa hiyo kitendo cha kwenda kwenye media kikashusha asilimia zake.
Kidogo yeah.
Okay. Tunaendelea na maswali. Anaitwa Avinsira Chamia Wahimu anasema namuelewa sana Chemical, ila swali langu je, umeshawahi kuumizwa kwenye mapenzi? Amejibu ndio, ameshawahi kuumizwa. Amesema na kama ilishatokea ulifanyeje baada ya kuumizwa?
Mimi bwana naogopaga sana okay. Okay, ile story kwa ya muda kidogo. Sawa, nishaumizwaga hapa karibuni pia. Lakini ni mtu ambaye okay, ukiumizwa na mtu ambaye unampenda sana unaumia sana of course. Kwa hiyo niliumia, lakini mimi ni mtu ambaye si mtu akishaniambia okay bana yaishe, ama ukaona dalili za kusitisha, maana yake mimi naogopaga sana kuanza kumbembeleza yule mtu, bwana nimekosea nini, bwana nisamee, sijui nini. Kwa hiyo nitatafuta ways zangu mwenyewe, either kama nitakesha studio, nitalia we, nitafanya nini, lakini nitatafuta namna ya kumsahau yule mtu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilifanya. Of course niliugulia, lakini baadaye nikaja eventually nikamsahau yule mtu, nikaona ni mtu wa kawaida tu.
Ulimfumania?
Wanaume wenyewe si mnajijua bwana.
Tuzungumze tu ile. Yaani uli pap pap moja kwa moja ukamwona au ilikuwa ni message tu? Ulimfumania moja kwa moja ukamkuta na mtu au ilikuwa ni message tu yani?
Hamna. Sikumfumania. Alikuwa na bibi wake mwingine ambaye nilikuwa simjui.
Miaka yote mlikuwa naye for how long?
Muda sio muda sana lakini muda.
Kaa mwaka hivi, miezi.
Of course mwaka inafika.
Afu muda wote ulikuwa hujajua kuwa na mtu mwingine.
Alikuwa na mtu mwingine. Kwa hiyo ndio hivyo tukaenda kwa hiyo sasa.
Kwa sasa yupi alikuwa side chick kati yako au yule?
Kwa kweli sijui. Inawezekana mimi. Inawezekana mimi. Kwa hiyo baadaye kumbe wana plan zao za kuoana sijui na nini na vitu kama hivyo. Kwa they were, yani walikuwa kama wako serious sana wale wawili, alafu mimi nilikuwa kama siko, yani kama nilikuwa okay, alikuwa ananichukulia sijui kama mtoto, sijui kama vipi hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikakuta wana chat chat kwamba sijui engagement sijui na vitu kama hivyo. Of course nikaondoka.
Aha. Kwa sababu sema wewe ndio kama ulikuwa side chick.
Zitakuwa kwa kweli.
Sio kwa zile message.
Sio kwa zile message, yeah.
Okay, oyo bwana anapenda kuambia kwamba leo Chemical anaachia ngoma yake mpya na mara ya kwanza tumepata bahati kuicheza sisi KIKAANGONI. Kwa hiyo endelea kuwa hapo hapo mpaka baadaye baadaye hivi, afu ndo nitakuonesha hiyo ngoma. Bonge la ngoma, huwezi kuamini ambacho Chemical amekifanya humu ndani. Mwenyewe nilipoona nikastajabu, wanakamili. Nikapigwa na butwa katika hii ngoma kitu ambacho amekifanya. Lakini endelea kutulia hapo hapo, wakati huo tunaendelea kusoma maswali yako, nitakuonesha hiyo nyimbo. Chemical, katika una pea ngapi za viatu?
Sio nyingi sana lakini sijazihesabu. Yeah.
Kwa haraka haraka unahisi kama una ngapi?
Ngoja nianze kufunua kabati yangu. Of course sihesabu lakini zinaweza zikapita 5 ngapi na kuendelea. Sababu pia tunajua sisi tukivaa sana viatu unampa mdogo wako, unampa nani. Yeah.
Okay.
So yeah.
Anaitwa Athanas Matondo anasema swali langu ni kuhusu kwa mshikaji uliomshirikisha kwenye ngoma yake Stamina. Ngoma yako alomshirikisha kwenye ngoma yake Stamina. Hivi huwa anaanza na neno Mbeya kwa kila ngoma, huwa ana maana gani?
Ile okay, ngoja nimjibie Stamina. Ile sio mbea. Anasemaga bea. Sasa ile bea ni producer. Kwa sasa mtu akisikia vile anasikia mbea lakini ni bea.
Okay. Hapo jamaa amepata jibu lake. Okay. Jagasoni RJ anasema kwa nini unapenda kuvaa kiume?
Okay, kwa nini napenda kuvaa kiume? Inawezekana pia mazingira labda tuliokulia. Mimi nilianza muziki nikiwa mdogo sana. Nikiwa mdogo. Kwa hiyo kuna zile kipindi hicho ukienda labda studio unakutana na yaani wanaume tupu. Wanaume tupu. Kwa hiyo kuna hali fulani hivi inabidi ujiweke uone kama na wewe unaendana nao wale watu. Unajua kwenda studio kukesha na sketi kukesha na nini hivyo. Kwa hiyo kuna hali fulani hivi ambayo mimi nilikuwa najiweka niende wasinizingue yani. Unajua mtu inakuwaje? Unajua na wewe unajikaza ni kwamba okay uwe kawaida fulani hivi ya. Hapo ndio hivyo, lakini pia inawezekana ni mavazi ambayo I feel comfortable nikivaa.
Okay. Kwa nini Mzee Rubao unamrusha sana kuliko mama?
Mzee Ubao. Mimi kwanza baba yangu ameshafariki. Lakini pia mimi nimekulia katika mazingira ambayo ndugu kusema kweli hatujuani sana. Yaani sijawajua watu ndugu wengi labda upande wa baba, unajua na vitu kama hivyo. Lakini pia mimi mzee wangu alikuwa haruhusu kabisa. Okay, familia nzima ilikuwa haitaki kabisa mimi nifanye muziki. Kwa hiyo nikasema mimi sitaenda kuomba ruhusa. Nitatoa tu wimbo. Kwa hiyo hiyo imekaa kama mark. Yaani ukaile mwana Lubao ili kokote atakayenisikia huko anajua huyu Maudia huyu wa kwetu.
Ah, huyo kwa Rubao.
Yeah, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia nilikuwa nafanya hivyo ili isogeze watu ambao inawezekana wananijua lakini wako mbali, hatujawahi kukutana, hatujawahi kufanya nini, lakini pia na mtu yote ambaye ananijua akisikia anasema kumbe tayari kashatoa ngoma na vitu kama hivyo. Sababu mimi nakumbuka babangu siku ya kwanza kusikia wimbo wangu aliusikia tayari uko redioni, akanipigia simu. Naongea na Chemical. Unajua kwa sababu inawezekana alinijua kwa sababu ile ya mwana wa Lubao. Kwa hiyo tangu siku nikaa naiendeleza hivyo.
Okay. Umewahi kuhonga?
Yeah, of course.
Aha, ulihonga nini?
Tu ndogo ndogo.
Muonga. Hela kubwa ambayo umewahi kuonga ni kama shilingi ngapi?
Kuonga hela kubwa. 140,000.
140,000. Kwa mshikaji eh? Afika mshikaji ulimpenda sana hadi ukawa hukujutia hela yako.
Sasa unajua ukipenda bwana, penda.
Hukujutia hela yako baada ya kuhonga
Lazima ujutie. Yaani pale pale ukishatoka kwanza afu ujue mapenzi bwana yalivyo. Mapenzi unaweza ukatoa kila ulichonacho ukampa yule mwingine. Yaani wewe usibaki na shilingi 10 kabisa. Na mapenzi yalivyo ukiwa unampenda mtu unajua. Kwa hiyo yani wewe uko yani kumfurahisha, unakuwa unamfurahisha mtu mwingine alafu baadaye unakuja kujikuta mimi sina kitu mfukoni. Of course iliniuma kwa hiyo. Ila nashukuru sijaongea hela kubwa.
140,000.
Yeah.
Wewe umewahi kuhongwa hela kubwa ni shilingi ngapi katika kumbukumbu zako?
Mimi msichana lazima niongwe, siwezi kuzihesabu.
Nakumbuka. Hela kubwa yani katika zote ambazo ushawahi kuhongwa, yani hela kubwa.
Sio kuongwa. Sasa ikisema kama kuongwa yule mtu atakuwa nipi?
Au kukupewa.
Ah, bwana hivyo. Kwa hela kubwa.
Achana na zile za show.
Tasema za show.
Zile za mtu amekupa, chukua hiyo.
Amna, okay. Mimi kusema kweli mtu akinipa na kwaga si hesabu yani kama kumweka kwenye details zangu kwamba huyu, kwa sababu unajua kuonga mimi naweza nikataja hiyo hela, inawezekana nishaye kutoa zaidi ya 140,000, lakini yule mtu alinifanya nihisi kama mimi namuonga, nikaicount kama kuonga kwamba okay, huyu nimemuonga bwana. Lakini mtu anayenipa hela mara nyingi wanakuwa ni watu ambao siwaweki kwenye naniliu ya kusema okay namchuna au ananionga, hapana. Kwa hiyo siwezi kuhesabu hela ambazo nasema nimepewa nyingi hizi.
Unaelewa nini mtu akisema danga?
Danga, danga. Danga. Usema kweli mimi nachukulia kwa sijui maana yake, sijawahi kusearch labda nikasema danga ni nini, ila kwa watu wanavyolitumia hilo neno nahisi kama danga. Sasa mbona hivi ni anakuwa mwanaume danga au mwanamke? Kwa sababu asili mbona na danga yake mimi ninavyoichukulia naichukulia kama mtu kuwa na mtu ambaye anakuonga, sijui ndio hiyo kuonga, yani kama unamtumia yule mtu kama kitega uchumi maybe. Yeah, ninavyoona hiyo.
Ndo danga hilo.
Ndio navyohisi kwamba okay mimi na danga langu. Yeah. Kwamba kitu fulani hivi natoa mihela.
Salum Ahmed anauliza, wewe na Rosa Ree mkali nani?
Sasa unaniuliza mimi hilo swali Salum. Mi kemikali kwanza. Mimi naitwa Chemical. Kwa hiyo ni kemikali cha kwanza. Lakini cha pili, uwezo ukaniuliza mimi hilo swali kwa watu ambao tunafanya. Mimi na Rosa Ree bado najiona mimi nafanya muziki wangu tofauti na Rosa Ree. Kwa hiyo hilo swali tuwaachie mashabiki wao ndo wachague nani Chemical na nani sijui nani mkali.
Oyo mtazamaji wa Kikaangoni, dondosha comment yako tuambie wewe Rosa Ree na Chemical unamuona nani eh? Yupi ambaye unamkubali zaidi? Huyu anaitwa Ami Libahara anasema Merimeri ni bonge la ngoma lenye hisia sana.
Nashukuru.
Okay. Baraka Mbesere anasema aendelee kuimba gospel.
Nani mimi? Ah, okay. So mbaya.
Una mpango wote wa kuimba gospel?
So gospel, yani so gospel kama gospel kwa sababu ujue vile vitu bwana, you have to be serious kabisa, yani kwamba unasema okay, mimi naamua kuimba gospel kweli na matendo yako basi yabadilike, unaamua kuingia kweli kule. Lakini mimi naweza nikaimba nyimbo za kumsifu Mungu. Naweza nikaimba nyimbo ambazo zinaonyesha okay, na nashukuru kwamba nilipofika hapa nikamweka Mungu ndani, lakini sio gospel kama gospel kwamba okay, hii ni mimi kwaya ama naimba gospel kama Bahati Bukuku kama nani, siwezi kufanya hivyo. Ila naweza kuimba nyimbo ya inspiration songs. Yeah.
Okay. Wazazi wako wana mtazamo gani wakati ulipoweka wazi kuwa unataka kuimba?
Walikuwa against it of course. Walikuwa wanataka nisome, walikuwa wanaona mziki haulipi, mziki ni uhuni, yani vitu vingi sana. Kwa hiyo walikuwa wanataka nisome. Ndio maana ilinichukua muda mimi kuwataarifu kwamba nafanya hivyo. Walikuwa wanaona lakini nilikuwa nawaficha. Yeah.
Okay. Unahisi kama usingelikuwa mwanamuziki ungefanya kazi gani?
Mimi ningekuwa labda ningekuwa msomi sana, labda rubani, huko nasomea mambo ya rubani, madaktari, manini. Mimi kwa sababu nilikuwa napenda kusoma sana. Mziki tu ndio kanifanya ni kidogo nika diverge, lakini nahisi nilikuwa natamani sana okay, mimi babangu alikuwa ni rubani, kwa hiyo nilikuwa natamani sana kwa kuendesha ndege. Kwa hiyo ma geography, ma physics nilikuwa nasoma sana hivyo.
Kwa hiyo nahisi ningekuwa mtu wa intellectuals, unajua vitu kama hivyo.
Okay. Lea Dagrit anauliza ni kweli Msami ni mtarajiwa wako?
Hapana.
Hamjawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Msami?
Hapana.
Unahisi Msami anastahili kuwa mpenzi wako?
Sijamchunguza kwa namna hiyo mimi.
Unahisi
Namuona mshikaji tu.
ana vigezo unavyovitaka?
Yaani ujue kuna ile ukikaa na mwanaume unamwangalia kwa design hiyo. Mimi Msami namuona tu kama mshikaji wangu, kama rafiki yangu. Yaani sijamfikiria okay, hivi anaweza akawa, sijamfikiria kwa design hiyo. Hilo ni mwanaume, unajua, ni mwanaume.
Unahisi ana vigezo unavyovitaka?
Mtu anakuambia sasa sijajua bado.
Hebu jaribu kuvuta kumbukumbu tu useme Msami wewe, huyu ndio au huyu hapana.
Msami? Hapana, Msami inabidi tuendelee kuwa mshikaji wangu.
Katika vigezo vyako ana asilimia ngapi?
Ana 100% za ushikaji yani kabisa. Yaani kwa huko upande mwingine sijamwangalia kwa huko.
Kwa huko upande mwingine ana 0.
Kwa sababu anaweza kaa na sifuri kwa sababu ni mwanaume, lakini Msami anajaribu kutuchanganyisha. Msami bwana is my friend, kwa hiyo sijawahi kumwangalia kwa style hiyo. Vile vitu ambavyo vinatokea ni kwa sababu ya tulifanya ngoma pamoja na nini kama ya hivyo. Yeah.
Wakati Msami anakuletea wazo la kuvaa nguo ile, uvae kike mshuti nini, yaani kidada ile, ulichukuliaje hilo wazo?
Okay, Msami wakati analetea lile wazo, mimi ujue mara nyingi napenda kufanya vitu ambavyo niko tofauti, yani vinanitoa. Mtu akija na idea ya kunifanya mimi nibadilike, napenda kuvifanya alafu nione matokeo yake. Kwa hiyo Msami alivyonifuata, mimi nikubali kusema kweli, ile nguo, hamna nguo ambayo nilichagua hata moja. Mimi kila kitu pale nilichaguliwa. Makeup hamna kitu ambacho nilikuwa napaka, nasema hichi usiniweke, no, nilitulia. Wanifanye wao wanavyotaka yani. Ni kwa sababu nilikuwa natamani, watu wengi walikuwa wanaishi kumuona Chemical, yani watu wengi walikuwa kuna wengine walikuwa wanatamani Chemical kwa nini huyu kama dada, Chemical kwa nini huyu kama hivi.
Yes.
Kwa ile video ya Msami ilikuwa kama ni opportunity kwangu mimi kufanya ili sasa watu wamchague Chemical anayemtaka. Kwa hiyo inawezekana wangempenda yule ningeendelea kule.
Au unahisi hawajampenda?
Comments nyingi kusema kweli mimi comments kwanza unajua mimi na followers wengi ambao ni wanaume na mashabiki wangu wengi ni wakaka kusema kweli. Kwa hiyo ukiwa vile yani mkaka tu mwenyewe unakuta kakoma sasa unaharibu sana ushaanza kuwa demu. Umeona, kwa hiyo yani ilionekana kama watu wengi kama nilikuwa kidogo that's yani ilikuwa sio mimi yule. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hiyo ngoma. Kwa hiyo mtazamaji, naomba uicheki hiyo ngoma hapo kidogo wakati Chemical alivaa kidada kabisa kwenye hii ngoma. Alafu unajua mawigi wigi nini, ma makeup nini, Hebu icheki hapo fast.
Ilikuwa inanitesa sana. Ilikuwa inanitesa sana hiyo.
Alafu hii ngoma unahisi kwamba ni kati ya ngoma zako kali ambazo umewahi kufanya kwa kushirikishwa?
Yeah, ni kali sana. So far ni ngoma kali sana, Msami kapita vizuri, lakini pia mle nahisi ni ngoma ambayo nimechana sana kushirikisha. Yeah, nime flow vizuri. Yeah.
Hebu mtazamaji itazame hapo dakika moja alafu tunarudi tena. Kumbuka nimekuambia kwamba tuko na Chemical leo ana premiere ngoma yake mpya kabisa ndani ya Kikaangoni.
Kwanza ni kujiamini. Yaani msichana mwanamke ukishajiamini maana yake ni urembo, unajua. Yeah, kwa hiyo najiamini, najikubali, najipenda. Yeah.
Unadhani wewe katika tuseme kwamba ukisema labda katika wasanii watano, labda useme watatu wakali Tanzania,
Wakaliwa nini?
wakali kwa kazi wanazozifanya, wasanii watatu wa kike, wewe unajiweka?
Najiweka.
Katika hao watatu unahisi unastahili kuwa na nani katika hao watatu?
Sijui aise. Nakaa namba zote tatu, moja mpaka tatu. Hamna bwana, hapo wengi, dada wako wengi sana.
Wote
Kwa hiyo lakini najiweka kwenye watoto, labda wao wenyewe waamue kutoniweka, ila mimi kama mimi kwenye watoto najiweka.
kama nani?
Kuna Maua Sama. Yeah, Maua Sama napenda anavyoimba.
Mwingine?
Kuna wadada, dada wako, mbona wako siwaoni? Okay, kuna Mimars. Kuna Vanessa, umenipa nafasi chache. Yeah.
Okay. Huyu anaitwa Atanasi Matondo anauliza una ndoto za kuwa mwanasiasa?
Hapana.
Unahisi siasa haikufai?
Sijui sasa kama inanifaa. Mimi nahisi kwanza hainifai kwa sababu labda ya kazi yangu nayofanya.
Ukiwa mwanamuziki hautaki kuwa na upande, hautaki kuwa mwanasiasa. Mwanasiasa ni mtu ambaye you have to choose, unajua eh?
Mm.
Lakini mimi inabidi niwe sauti ya kila mtu. Kwa hiyo kwa kazi yangu haiwezi kunifaa, lakini pia mimi kama mimi sipendi kuwa mwanasiasa.
Mm.
Yeah.
Okay. Salmeni Shempase anauliza kwa nini ulimkataa Stereo? Jamani, ameshasema alimkataa kwa sababu Stereo alienda kwenye media, ndio sababu kubwa ya kumkataa. Humphrey Kombe anauliza kabila gani wewe?
Mimi mwaya.
Mwaya. So, Maza Mwaya, mama kila kitu cha Wahaya Wahaya.
Yeah, yani mimi pure kabisa.
Okay. Huyu anaitwa Haji Salum anasema mbona upo kimya sasa au unadili na movie?
Kimya hapa. Nimetoa Mjipange jamani, hata ina mwezi sijui mmoja.
Mm.
Nimetoa Mjipange, nimetoa movies hivyo. Yeah, kuna mambo mengine tunakuwa tunafanya, lakini kwenye muziki labda kama unajua kuna watu wengine wanatamani kila siku wasikie una release ngoma, lakini yeah.
Mm. Mbali na music, unadili na issue gani zingine? Tunajua umemaliza shule.
Yeah.
Ehe, issue gani nyingine ambazo
So far na deal na music mpaka sasa hivi.
kwa sasa hivi? Okay. Kwa mfano business au sijui nini?
Oh, muziki si ndo biashara. Yaani ndo sasa sana mtu aseme mbali na utangazaji una deal na nini? Yaani ni mtu aone tu kwamba biashara ya Chemical ni muziki. Hizo biashara zingine kama zipo ama hazipo maana yake sijataka watu wazione, lakini biashara yangu sasa hivi nguvu yangu kubwa naekeza kwenye muziki.
Mm.
Yeah.
Huyu anaitwa Helen Miinga anakwambia hayo marasta hayajakupendeza, toa bwana.
Ah, siwezi kuyatoa yani. Kama hajanipendeza basi. Sio lazima kila kitu kinipendeze.
Kwa nini huwezi kuyatoa?
Ah, ndo Chemical, this is Chemical. Alafu yani mimi katika mwili wangu mtu asi, yani mtu, yani mimi sitakagi mtu anishauri chochote.
Ah?
Nakuwa navyotaka niwe. Yani siwezi kukufanya wewe upendezewe. Yani okay, Chemical siku nyingine utaniambia Chemical mguu wako si upende, hebu utoe. Chemical si no way.
Mm.
Hivi ndo nilivyo, nikitaka kuyatoa marasta itakuwa ni choice yangu mwenyewe nimeamua kuyatoa.
Okay. Anaitwa Doze Msaki anakwambia ukipata bahati ya kuongea na mimi, yani yeye.
Ni nani Jose?
Anaitwa Doze Msaki.
Doze ni nani?
Mimi simjui and ni mmoja wa watazamaji wetu anajiita hivyo. Anasema ukipata bahati ya kuongea na mimi yeye, utamwambia kitu gani?
Tambia na namshukuru sana kwa support yake, kwa sababu mpaka yupo hapo KIKAANGONI maana yake anamsupport Chemical.
Mm.
Yeah, nitamwambia tu hivyo aendelee kunisupport.
Mm.
Yeah.
Anaitwa Joshua kwamba anasema nipo Pasua Moshi, swali langu kuachilia mbali na muziki, una kipaji gani kingine?
Mimi naigiza, naweza kuigiza.
Mm. Mm. Umeshawahi kutoa movie?
Yeah, of course kuna movie inaitwa Mary Mary.
Okay.
Nimeifanya. Yeah, kwa hiyo nafanya vitu vingi, nacheza ngoma. Napenda sana mambo ya asili asili, mambo ya ngoma na nini, vitu kama hivyo. Na I love art, kwa hiyo nafanya vitu vingi.
Mpanju Melius anasema ulikuwa unapenda somo gani wakati uko shule?
Ah, geography. Nilikuwa napenda sana geography.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa na hizo ndoto yani za kuwa rubani. Kwa hiyo watu wakaniambia bwana ukitaka kuwa rubani soma geography. Geography ilikuwa ni ngumu, lakini mimi nilikuwa naisoma sana, nilikuwa napenda sana lile somo.
Mhm.
Yeah, kwa hiyo I really love geography. Mpaka leo natamanigi hata nikafundishe siku geography. Na nilikuwa niko vizuri kwenye geography. Kwa hiyo,
Unahisi hesabu ni somo gumu sana?
Hesabu sio somo gumu. Ila watu wanavyolichukulia wanakufanya na wewe uhisi kwamba ni somo gumu. Sijui unaelewa? Yaani mtu akiwa anakuambia, yaani unakuta mwalimu wa hesabu mkali, yaani unajua zile, kwa hiyo unakuwa unaona kama tayari somo gumu hata kama sio gumu. Kwa hiyo ila mimi naamini hesabu. Kuna watu, mimi nishawahi kumuona mtu anasolve hesabu mpaka akamtamani, yani ana enjoy kabisa kile kitu anachokifanya. Lakini mimi nahisi ni kwa sababu watu washazoea kwamba kwenye hesabu anakaa walimu wakali. Kwa hiyo unakuta saa nyingine mwanafunzi hapendi somo kwa sababu ya kumkimbia mwalimu, mazoezi mengi, mwalimu anawapa mazoezi 50, maswali 50. Kwa hiyo watafute namna za kuwafanya wanafunzi wapende hesabu. Lakini pia na zile perceptions ambazo zishawekewa, bwana hesabu ni somo gumu.
Mm. Wewe ingelikuwa kwamba unaambiwa kwamba ushauri kuhusiana na jinsi gani hesabu ifundishwe ili watu waweze kuipenda, unahisi ungeshauri nini?
Hesabu ifundishwe.
Mm. Ili kusudi watu waweze kuipenda.
Kwanza walimu mimi madarasa yote niliyopita nimekutana na walimu wa hesabu wakali.
Mm.
Kwa kwanza watafute walimu ambao wako gentle, yani wasio wakali cha kwanza, wasiwatishe wanafunzi, umeona?
Mm.
Lakini pia waache kusema ile kwamba hesabu ni kitu kigumu. Yaani hebu fanya, mfundishe mwanafunzi, yani mfundishe, tafuta ways, lakini pia kufundisha kwa vitendo. Unajua Sisi tunasoma katika hali fulani vingumu, yani solving na vitu kama hivyo, lakini unaweza kumfundisha mwanafunzi kwa kitendo, tukamwambia labda hiki kikombe, kwa vitu vinavyoonekana, hiki kikombe nikichukua na hiki kikombe nikijumlisha napata vikombe vingapi? Unajua, kwa hiyo watumie sana matendo kuliko, I mean vitendo kuliko zile na naniliu za kuongea tu, za kusolve pale logarithm sijui na nani. Lakini pia ukiwa unafanya hivyo vitu, mwambie hichi kitu unachokifanya utakitumia wapi. Pia unajua mwanafunzi pia anapenda kujua. Sisi tulikuwa tulivyokuwa darasani tulikuwa tunasema sasa mimi logarithm nitaitumia wapi? Umeona? Kwa hiyo at least ukiwa unamfundisha mwanafunzi, hebu mfundishe pia ataenda kuapply vipi vile vitu mtaani. Kidogo anaweza akakichukulia serious kile kitu. Yeah.
Okay. Anaitwa Jagasoni RJ anasema unahisi katika maisha yako huwezi kusahau jambo gani?
Nyimbo
Jambo gani?
katika maisha yangu.
Yaani jambo gani katika maisha yako huwezi kusahau?
Mama yangu alivyofariki. Siwezi kusahau.
Nilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka elfu mbili na ngapi? Elfu mbili kama na tatu hivi. 2003 ya.
Okay. Anaitwa huyu anaitwa Alfred Jose anasema kutoka kambini Msumbiji. Chemical mimi namkubali sana kimuziki. Ila kiumbo ni Rosa Ree. Nikipenda kuoa nitamuoa Chemical kwa sababu yuko na
Haipo babu huyo. Shauri zako.
Unaona amejibu ile swali tulilouliza yupi na yupi ambaye ana nani.
Yeah.
Isa Haji anasema sio Mbea. Hapa anamtaja producer wake anaitwa Bea. Anaona amefafanua ile swali. Jagasoni RJ anasema ndani ya mwezi huwa unapiga show ngapi?
Inategemea na schedule. Ramadhani sijapiga show hata moja Ramadhani. Unajua inategemea na we mipango yako mingine ulionayo. Yeah, kwa hiyo it depends. Unaweza ukakuta mwezi hujafanya show, unafanya show, inawezekana uko busy una shoot, unafanya nini. Tuna vitu vingi tunavyofanya. Kwa hiyo sio lazima kwamba kila mwezi ufanye show. Yeah.
Kati show mkwanja mkubwa ambao umewahi kupiga.
Nini?
Mkwanja mkubwa ambao umewahi kupiga.
Si utaji.
Kiasi gani?
Usitaje mshahara wako si.
Tusiseme ile amount exactly. Labda tuseme the range. Range labda kati ya milioni 3 na milioni 4 au kati ya milioni, yani range.
Bwana utanikosesha biashara.
Tuzungumzie tu range ambao umewahi katokea, haijalishi katika deal lako kubwa ambao umewahi kupiga. Range ambayo umewahi milioni 3 mpaka milioni 5.
Milioni 3 mpaka milioni 5 kwenye shows.
Na katika show yako ya kwanza kupiga uliingiza shilingi ngapi? Show yako ya kwanza, yani kwanza kwa msingi ilikuwa ni kwenye event kubwa tu umeitwa au ilikuwa ya kawaida tu?
Ya kwanza 50,000. Hiyo show yangu ya kwanza maana yake sijawa Chemical hata ujue.
Ulikuwa bado hujawa mkubwa hivi.
Zilikuwa zile za performance za chuo chuo, zile mashindano ya chuo chuo. Kwa hiyo nikashinda, mshindi alikuwa anapewa sijui 50,000, sijui ndio hiyo nikapata.
Kwa hiyo wakati ushakuwa Chemical na umeingia.
Mkwanja wangu wa kwanza ilikuwa 500,000.
Umetisha hapo jukwani nini?
Jukwani.
Ulijisikiaje ulipopanda jukwani kwa mara ya kwanza watu kibao wanakuangalia hivi?
Nilifurahi sana. Nilikuwa kwanza natetemeka. Yaani mimi nilikuwa siwezi nikienda kwenye show afu nakutana na wale wasanii wakubwa sijui naonaje. Yaani ambao mimi nilikuwa of course ni wasanii wakubwa, lakini yani just imagine kwamba okay kuna watu uko naona kwenye TV, sasa unaenda kwenye stage moja wote mpo. Kwa hiyo ni kwa kwanza naogopa, namuona sijui labda fulani Ben Pol, sijui Young Killer, sijui yaani unakuwa na uoga fulani hivi kwamba mimi tu ni underground siwezi kufanya kitu. Lakini unapanda stage unaona watu wanakupokea. Kwa hiyo mimi kwanza watu walikuwa wananipokea kutokana na ile okay, kwanzia kwanza wakimuona Chemical, lakini wanakuwa mtu anatamani kusikia Chemical na nini. Kwa hiyo wanakuwa na furahi at least kwamba okay watu kumbe wanamjua Chemical. Yeah.
Okay. Huyu anasema ni Maisha Chubo anasema nikuulize mbona unapenda kuvaa kiume? Maisha ameshajibu kwamba anavaa kiume kutokana na mazingira ambayo amekulia. Ndio hivyo?
Yeah, lakini pia mimi nguo yangu nayoivaa mwanaume hawezi kuivaa, mwanaume aliyokamilika hawezi kuivaa kwa sababu bado ni ya kike. Yeah.
Usha mara ya mwisho kuvaa gauni ni lini?
Kwenye video yangu mpya hii utaiona kama wiki moja tu hivi.
Tayari hiyo mara ya mwisho. Yaani tuseme kuvaa gauni na ukatoka kama mtoko wako wa kawaida kabisa.
Mimi nyumbani labda dela lile unashindia nini?
Ukiwa nyumbani. Wewe unashindia dera?
Of course.
Yaani tuseme yani
Nyumbani, yani nyumbani kabisa, yani nyumbani kabisa, yani ile sina issue, yani nimekaa nashindia hivi. Lakini nje kusema kweli kutoka mtaani sijavaa hivyo ni muda mrefu.
Huwa unaamka saa ngapi?
Asubuhi inategemea na ratiba yangu.
Mm. Mm.
Kuna siku naamka saa 12, kuna siku nikiwa sina mishe
Yaani ukiwa hauna mishe tuseme. Mm. Jana umepiga show yake au juzi umeperform afu sasa hauna mishe siku hiyo.
mpaka kusema kweli mpaka saa 2, mpaka saa 2 napendaga niwe nishaamka.
Saa 2 asubuhi. Ah,
Labda kama ni usiku nilikuwa na show late sana nikarudi labda saa 9 saa ngapi, lakini kwa kawaida hivi mpaka saa 2 napenda niwe nishaamka.
maana unajua watu ishazoeka wasanii labda amka saa 6, saa 7 nini.
Ah,
Mm.
mimi hapana, unajua kwetu inabidi muamke mfanye majukumu yenu. Unajua kuna yale majukumu ya wadada, unajua labda huyu ana kazi fulani za kufanya hivyo. Mimi nyumbani siishi kile. Okay, lakini they understand kwamba okay, huyu mtoto leo katoka kwenye show, kwa hiyo nikilala mpaka saa 7 saa ngapi siku hiyo, lakini kama ni siku hivi za kawaida, kwanza usingizi unaisha. Mimi nimetoka shule juzi juzi. Shule unajua shule mnakuwa mnaamka mapema.
Yes.
Kwa hiyo inafikia hatua umeshaizoea ile hali kwamba ikifika saa 12, ikifika saa 1 automatically tu uko macho.
Mm.
Yeah.
Okay. Ah, anaitwa Heli Haruba anasema unashabikia timu gani?
Mimi namshabikia Ronaldo.
Yaani
Atakapoenda mimi naenda huko huko.
kwa wewe huna timu. Yaani wewe unamshabikia mtu kama mtu.
Sina timu. Kwa hiyo sasa hivi maana yake ni Real Madrid. Si ndio alipo sasa hivi?
Eh.
Lakini mimi kusema kweli namshabikia yule mkaka. Alikuwa Manchester eh?
Eh, yeah.
Nilikuwa nashabikia Manchester. Kwa hiyo yeah.
Kwa nini unamshabikia?
Okay, mimi kusema kweli sio fan wa mpira.
Mm.
Siwezi kukaa hivi nikaangalia mpira. Kusema kweli sipendi mpira hivi. Lakini namshabikia yule mtu kwa sababu yaani unajua ukiona mtu anafanya kitu ambacho hukipendi mpaka umemjua, maana yake huyo mtu ana kitu cha ziada.
Mm. Mm.
Yaani mimi sifuatilii mpira, sipendi mpira, lakini nimemjua Ronaldo, unajua the way anavyojiweka, muonekano wake, unajua vitu kama hivyo.
Mm.
Mimi mpaka nimemfollow Ronaldo, lakini I don't even like football. Yeah.
Mm. Kwa hiyo una mapenzi binafsi.
Ah, so mapenzi binafsi ya hivyo.
Eh, inawezekana una mapenzi binafsi labda yani ni crush wako.
Yeah, imani kidogo.
Kidogo maana yake ni nini?
Ah, na sijui, napenda tu kwamba mtu anajituma kusema kweli.
Mm.
Sijui kuhusu wachezaji wengine kwa sababu I don't know them, lakini
Mm.
ni mtu ambaye unaweza ukamfuatilia hata kama hupendi mpira. Unajua kuna mtu unaweza ukamfuatilia kwa sababu ni fan wa muziki, lakini kuna mtu anaweza kumfuatilia Chemical hata kama hapendi muziki. Inawezekana maisha yake binafsi, inawezekana afanya hivi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nahisi napenda hiyo part yake nyingine ya maisha binafsi na vitu kama hivyo.
Mm. Who is your crush Tanzania?
Tanzania.
Mm.
Wa mtaani au?
Yoyote tu mtaani au maarufu mtu.
Sasa mtaani utamjua.
Eh, mtu maarufu tuseme.
Ah, mtu maarufu. Yaani okay. Crush.
Kuwa na crush sio dhambi.
Of course sio dhambi. Sasa wako wengi, ngoja niangalie.
Yes, yeah. Eh, tuseme wataje watatu tu kama wako.
Watatu.
Eh, ambao ni crush wako.
Okay, kuna Timbulo.
Ah. Timbulo Mwalimu.
Timbulo Mwalimu. Huyo wa kwanza, bado wawili.
Eh.
Kuna nani mwingine?
Mm.
Kuna of course, mbona unaangalia sana?
Eh.
Okay, mwingine kuna nani? Wagumu wagumu mbona siwaoni? Nataka nitaje wagumu. Kuna nani yule? Ah, bwana.
Mgumu.
Hebu nitajie wagumu wagumu wagumu. Jinako is not my crush.
Sio crush wako wala kidogo.
Oh, of course nampenda lakini sio kwamba is my crush, hapana.
Niki wa pili, Joh Makini.
Ngoja niwataje wenyewe.
Ah, ataje.
Izobi.
Ah, hizo B, B, B. Eh, eh.
Wa mwisho.
Wewe mwingine.
Wa mwisho. Wa mwisho nani jamani? Wa mwisho Yankila.
Eh?
Yankila.
Yankila. Ko still aingie humo ndani.
Ni wa Mitego.
Ah? Kama nataka kushangaa Nay tena. Nay wa Mitego. So katika sema Nay wa Mitego, Yankila, Timbulo na Izo B. Who is number one?
Namba 1 hapo ni wa Mitego.
Nay wa Mitego. Kwa Nay wa Mitego anaweza akamiliki Bila shida.
Ah, ah, ah.
Kama yuko tayari na yeye
Kama
kwa naye kama yuko tayari naye fresh.
sijui. Lakini yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Kwa Stereo hamna, yupo kabisa hata.
Unajua mimi Stereo sijapataga nafasi ya kumjua kusema kweli. Unajua watu wengine hawa kidogo nimewajua, lakini Stereo zaidi ya mambo ya kuongea kwenye sijui media sijapataga nafasi ya kumjua kwamba this is Stereo, unajua kwamba okay, yuko hivi, anaongea hivi, anafanya hivi, sijapataga nafasi. Kwa hiyo siwezi unajua kumweka kwenye category yoyote. Yeah.
Okay. Oh, Nay wa Mitego bwana Chemical amesema uko vizuri. Kwa hiyo yeye yuko tayari yani katika watu wanne ambao amewataja kwamba anawazimikia, wewe ni namba moja unaongoza. Kwa hiyo unaweza ukaja tu jamaa uko vizuri kakusifia. Huyu anaitwa Pretty Kichuna Kifesi amezungumzia tena mapenzi yako na Msami, lakini ameshasema bwana hayo hana mahusiano naye na Msami. Huyu jamaa anaitwa Monda huko anasema umesomea nini chuo?
Nimesoma Fine and Performing Arts, degree in Fine and Performing Arts, inahusiana na mambo ya sanaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimespecialize kwenye muziki. Kwa hiyo lakini kuna muziki, kuna theater, kuna art, kuna fine arts, yeah, hivyo.
Na movie nini?
Humo mwanaingia mafilm, yeah.
Okay. Huyu Chazi Juma nipo Geita, elimu gani jamaa amemaliza bachelor yake ndio amesema fine and performing arts ndio hiyo. Okay. Mtu anauliza. Huyu anasema Rahma John anasema jitahidi upungue maana
Nimenenepa?
itakuwa umenenepa.
Sina stress.
Au sasa hivi uko unamilikiwa vipi?
Ah, si ukiona mtu ananenepa maana yake yuko hana stress hivyo ya. Kwa hiyo mimi ni mnene, huu ni mwili wangu.
Okay.
Watu walikuwa wanaona mwembamba kwa sababu nilikuwa nasoma na nini hivyo, lakini
Anaitwa Hassan Lienge King anasema hivi yule Shombe uliyemshirikisha kwenye ile I'm sorry mama yuko wapi kwa sasa?
yuko wapi? Yupo.
Takuwa zungu yule.
Ni zungu, I'm sure ni zungu. Yupo.
Okay.
Tunawasilianaga mara moja moja, yupo kwa hiyo nifanya naye tu kazi ya.
Zungu yes or no?
Kwenye nini?
Kwenye type zako?
Ah, no.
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 Kwa hiyo yeye hayupo kabisa yani.
Hayupo.
Okay. So kwamba hujawahi hata kumtamani tamani? Hata kidogo?
Hapana.
Anaitwa Ahmad Bashiru anasema unatumia kilevi gani?
Mimi kilevi maji.
Maji.
Maji ya kunywa ndo kilevi changu.
Unalewa?
Hapana.
Pombe utumii?
Hapana.
Vinywaji vikali?
Hapana.
Unavuta sigara?
Hapana.
Unavuta bangi?
Hapana.
Ushawahi kuonja kuvuta sigara au kujaribu?
Kujaribu nishai kujaribu. Nikakohoa sana. Nishai kujaribu.
Kama kwa ushawahi kujaribu kuvuta bangi?
Hapana.
Ushawahi kujaribu kuvuta dawa ya kulevya?
Hapana.
Unahisi kwa nini?
Kwa nini sija kujaribu hivyo vitu? Basi, mimi kwanza okay, tukiachana na mambo ya okay, jamii sijui itakuchukulia nini na vitu kama, tukiachana hivyo vitu vyote, mimi kuconsume, yani moshi ukaingia kwenye mwili wangu, yani kitu ambacho nakisikielewagi. Yani kwa watu, yani nikiona mtu okay anavuta kitu kina moshi unaingia ndani, na kwa kusema kweli nakuwa sielewi. Kwa hiyo inawezekana hivyo tu mimi nilikuwa hivyo. Nimekaa sana na watu wanaovuta hivyo vitu sana, wengi wengi sana, lakini sijawahi kujaribu kwa sababu naona okay, vipi? Yeah, lakini pia naogopa kuwa addicted. Unajua hivyo vitu vinakufanya uwe addicted, unajua. Yeah. Ukiona kitu kinakufanya uwe addicted maana yake sidhani if it's a good thing. Yeah. Lakini pia na madawa ya kulevya, watu wanajua athari za madawa ya kulevya. Kwa hiyo na mimi navijua hivyo vitu, tumefundishwa, tunaviona kwenye jamii vinavyowafanya watu. Kwa nini nitake kuwa vile? Yeah.
Mara ya mwisho kwenda kwa mganga ni lini?
Sijawahi kwenda kwa mganga.
Una chale ngapi?
Sina chale.
Hujawahi kuchanjwa tangu uzaliwe?
Sijawahi kuchanjwa tangu nizaliwe.
Unahisi kuwa na chale ni uchawi?
Ah, mimi sijui. Yaani kwenye hiyo part kusema kweli sijuaji. Sijui. Yaani kwanza sijui uchawi ni nini. Yaani mimi sielewagi, lakini I don't know.
Unaamini katika uchawi?
Hapana, mimi namwamini Mungu.
Umewahi kurogwa?
Sidhani. Siwezi kusema sijui ama mimi, lakini mimi kama mimi ninavyojiona, sidhani kama nishawahi kurogwa.
Hujawahi kurogwa. Unaamini kwamba kwenye muziki kuna uchawi?
Uchawi? Nasikia.
Unaamini wewe kwamba kuna hicho kitu?
Niko katikati. Niko katikati, lakini nasikia kwamba hizo fulani hivi unajua vile bwana ukitaka utusue fanya hiki fanya hiki, lakini so far sijafika mimi katika muziki wangu sijafika mbali sana, lakini nimefika hapa sijatumia hivyo vitu vyote. Kwa hiyo naona inawezekana pia. Psycho tayari. Kwa hiyo sijai kujaribu.
Okay. Anaitwa Hasani Rienge King anasema Chemical umesema video mpya hadi wiki ijayo. Lakini by the way inatoka leo tunatoka, lakini amesema,
Sio hadi wiki ijayo. Mara mwisho kuvaa gauni nimesema kwenye video mpya ambayo nimeshoot wiki iliyopita.
lakini anazungumzia anasema ulisema video mpya itatoka wiki ijayo. Mbona nimeona leo kwenye FB jamaa kaposti, wewe haujui ama?
Sijasema hiyo kwamba video mpya labda lakini
Kuna mtu kaposti inaonekana. Okay. Oyo, sasa huu wakati huu bwana nilikwambia video leo, Chemical leo anaachia ngoma mpya. Inaitwaje? Labda utambulishe watu waambie ngoma yako mpya.
okay.
Alafu hapo ndo watu waicheki hapa ndo tuanze kuizungumzia na issue zingine.
Ngoma mpya bwana inaitwa African's Heritage. African's Heritage ni kama urithi wa Afrika. Kwa hiyo mimi watu mara nyingi wamemsikia Chemical akiimba okay mjipange sijui na nani, lakini kuna muda wasanii inabidi tufanye vitu ambavyo hata kesho na kesho kutwa umeacha mziki mtu anakukumbuka, mtu mzima anakaa nyumbani anaangalia. Kwa hiyo kidogo mziki sio tu kuburudisha, pia na kuelimisha. Kwa hiyo mimi niko katika wakati ambapo najaribu kuelimisha watu kuhusu mambo ya urithi wetu, mambo ya kutangaza mambo yetu ya asili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini kama wewe ni mpenda burudani tu, mtu wa kubeng, hii ngoma inaweza isikufae. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unatamani kujua Afrika, unatamani kuongeza kitu kwenye akili yako, kwa sababu ni vitu ambavyo tumefanya tukisaidiwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuna uhakika navyo, tumeongea vitu ambavyo tunavielewa, tunavijua. Kwa hiyo angalia ujifunze kitu, lakini pia unaweza ukaenda YouTube channel yangu natumia Chemical Official, hakikisha na subscribe, lakini pia angalia video pale. Kwa hiyo tunai preview kwa mara ya kwanza Kikaangoni.
KIKAANGONI imetisha sana. Chemical, hii nyimbo kabla hatujaiangalia, umemshirikisha nani?
Sio kwamba nimemshirikisha, nimefanya na Sentano.
Nita ni project yenu.
Yeah.
Kuna mkwanja wote mmepewa kwa ajili ya hii ngoma?
Hapana.
Mmefanya tu.
Tumefanya tu. Unajua ndio mwingine inabidi ufanye vitu watu waone. Unajua hivi vitu sio kama rahisi, sio rahisi watu wanavyochukulia. Hii project sisi tuliofanya imepita mpaka UNESCO.
Okay.
Kwa hiyo ukienda YouTube utaikuta ina hadi logo za UNESCO. Ni kwa sababu tulifanya ya kwanza Kilwa yetu, tukawatumia wakaipenda. Wao sasa ndio wakatupa idea, hebu jaribuni kufanya na hiki ambacho kitaongelea Afrika nzima. Tukafanya, tukawatumia tena wakapenda. Kwa hiyo tayari unakuwa una ile visibility. Kwa hiyo sisi tunacho tayari washawajua labda okay kuna vijana fulani wawili wako Tanzania wanafanya kitu fulani, lakini sio rahisi mtu anadhani labda ni rahisi utapata hela ya UNESCO, utapata wapi? It's not like that. Lazima ufanye vitu watu waone kwanza. Yeah.
Oi, itazame video ya Chemical afu utoe maoni yako hapa, unaionaje? Kapati ama kama kazingua. Mfumo nakwambia urudie, unarudiaje kinusu? Nyimbo ile ungerudia tena, si ilikuwa mara mbili? Si nyimbo ilikuwa mpya?
Sidhani kama mapishi yangu ni mazuri. Swaga.
Tunaanza tena? Hamna. Tuendelee, masi amesha. Ukiwa tayari niambie. Okay. Mtazamaji wa Kikaangoni, naamini umeiona nyimbo mpya ya Chemical amefanya na Sentano. Eti.
Yeah, Sentano.
Inaitwa African
African's Heritage.
Heritage. Idea hii kama ambavyo umesema mlipata mkafanya nini Kilwa yetu, baadaye mkawatumia watu waka sponsor na nini hasa kilikushawishi ufanye vitu kama hizi?
Kilwa yetu, yeah.
Amini kuamua kufanya project kama hizi, kwa sababu tunaamini ni project ambazo mtu hadi kufikia kufanya project hizi ni kitu kigumu sana. Wewe kwa nini uliamua kufikiria kufanya hivi vitu? Unajua ni kama zile za kina wakati ule Zitto Kabwe yuko na wale Reka Duty, wakafanyaga ile ngoma ile Kigoma All Stars.
Yeah. Tikite. Yeah.
Wewe kwa nini ukaamua kufanya hii kitu?
Kwanza nilikuwa natafuta namna ya kufanya kitu ambacho kitakuwa nje ya Chemical. Unajua ya watu wanamjua ni Chemical, lakini umefanya nini niwe na content. Unajua wasanii tunakosaga sana content. Kila siku tunaimba vitu vile, Vile na kuamini kwamba huko ndo kuna hela, lakini sometimes unaweza ukafanya tu kitu hata kama hakitakulipa, lakini unaacha kitu ambacho kesho na kesho kutwa mtu atakikuta. Yeah. Kwa hiyo kwa kushirikiana na walimu wangu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akiongozwa na Dr. Ichumbak, ndo tukakutana pale tukaanza kudiscuss hiyo project ya urithi wetu kwamba okay, let's tuamue kufocus kwenye vivutio vya nchi, kwa sababu viko vingi sana vivutio vya nchi, lakini Watanzania wengi hawajui vivutio vyao vya nchi, unajua, na tumekuwa wavivu sana kuvijua. Lakini pia unakuta sehemu nyingi, kwa mfano kama Kilwa ni sehemu ambayo kusema kweli ni sehemu kubwa ya Afrika katika mambo ya vivutio. Kilwa ni miongoni mwa sehemu kubwa ya Afrika, lakini ukienda kule unaona the way watu walivyopasahau. Kilwa inaonekana kama ni sehemu ya wanaoishi watu labda ambao hali ya chini, lakini ni watu wana utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo tukasema okay, kupitia hivi vivutio watu wanaweza kaendelea, lakini pia ika raise awareness na uchumi na vitu kama hivyo ya. Kwa hiyo project ya kwanza ndio ilikuwa hiyo Kilwa yetu.
Anaitwa Timothy Farai anasema Chemical, kitu gani kilikuvutia ukaingia kwenye usanii?
Kipaji kinatoka kwa Mungu anasema. Kwa hiyo it just happened.
Okay. Huyu anasema anaitwa Robert Daniel anasema Chemical namkubali sana anaposema oh Gwanaruba, yeye anaita Gwanaruba. Anaitwa Priscus Babu Kimario anasema hiyo video kaipatia hatari, ni kali sana, karibu Rombo Kilimanjaro olele.
Asante, asante.
Huyu anaitwa Jackson Chesco Mpole anasema iko poa sana Chemical ni noma.
Asante, shukrani.
Elizabeth Aida anasema penda sana Chemical jamani. Isaya Sambo mpenda amani Tanzania anasema video tamu sana na mandhari waliorekodia iko poa.
Asante.
Musi Majana anasema mzuri. Hassan Lengi anasema ngoma hiyo ni fire. Vijana wapo sawa sawa, good job.
Shukrani sana.
Okay. Huyu anaitwa Polycarp Masai anasema huyu ni mwanamke au
Mimi mwanamke. Binti, sijui msichana.
binti?
Unakuwaga binti au msichana?
Binti chini ya miaka 25 25 waga wanaitwa mabinti.
Mi binti.
Kwa hiyo huyo ni binti. Ume Chemical. Umewahi kujuta kuingia katika sanaa ya muziki?
Hapana. Sijawahi kujuta.
Unahisi kitu gani ambacho kimewahi kutokea katika maisha yako ukajuta kukifanya?
Kitu ambacho kilitokea katika maisha yangu.
Alafu ukajuta kukifanya.
Yani kabisa nikajuta, nikajuta, nikajuta.
Ukajuta kabisa, hiki kitu mshikaji wangu kwamba kwani nilifanya hiki kitu yani.
Labda katika makosa makosa madogo madogo, lakini sio katika ile hali kabisa ya kujuta kwamba mimi najuta kufanya hivi, hapana, kwa sababu mimi bado najifunza, mimi naamini bado najifunza. Kwa hiyo kila kosa naamini kwamba okay, nitafanya vizuri zaidi ya hapa, lakini ukijuta kwamba najuta, maana yake yani ushakata tamaa, ushafanya nini. Kwa hiyo mimi na believe kwamba bado naendelea kujifunza.
Umewahi kutoka na mume wa mtu?
Hapana, labda kama sijajua.
Watu wote ambao umetoka nao unahisi hawakuwa na watu wako?
Sijui sasa, lakini mimi siwezi kudate mtu ambao unajua okay, huyu ni mume wa mtu. Ya, kwa hiyo labda kama amenificha, lakini
Kitu gani katika mwili wako haukipendi?
mwili wangu kitu ambacho sikipendi? Hamna.
Vitu vyote katika mwili wako unavipenda.
Mimi kusema kweli najipenda, sijui yani hamna kitu ambacho sijui ni kitu gani. Labda sijui, labda anayeniangalia aone kwa, lakini mimi naona kila kitu kiko hakijazidi sana, hamna kitu kimezidi sana, hamna kitu kiko hivi. Kwa hiyo naona I'm okay. Yeah.
Ukiangalia juu mpaka chini hapo, amini ni jumla shilingi ngapi, yani ulivyotupia?
Mimi? Pesa madafu tu. Kawaida.
Pesa madafu ndo kama shilingi ngapi?
Kawaida kusema kweli ni kawaida.
Yaani tuhesabu haraka haraka kama ngapi?
Hapa kusema kweli kichokosi sana kiatu. Yeah, lakini vitu vingine ya.
Ndo bei kubwa. Kiatu bei shilingi ngapi?
Hela nyingi sana.
Kama tuhesabu hela nyingi ni ngapi?
Bwana mimi sipendi
Chemical tuhesabu hela nyingi ngapi?
hata 10,000 hela nyingi babu.
Ndo tuseme yani tu makadirio. Tuseme exact amount makadirio shilingi ngapi?
Kusema kweli yani mimi kusema kweli navaa vitu ambavyo nikiona nimependeza navaa, lakini mimi sio mtu wa digits, yani okay yes you shilingi ngapi, no. Nimependeza najiona I'm okay sawa, lakini so vitu vya kutisha shabiki wangu, anyone can afford it. Yeah.
Ndio tunazungumza.
Mimi sisemi digit ndugu yangu. Kama
Namba.
Unaziogopa?
Numbers. I'm not good with numbers.
Okay, kwa haraka haraka hizi swali. 10 mara 10. Ukijumlisha 30. Ukitoa 12. Gawanya 22.
Kwa haraka haraka.
Ehe. Narudia tena. 10 mara 10. Ukijumlisha 30. Toa 12, gawanya 22.
Ah, bana nivuruga.
Tuko na Chemical. Chemical kapiga, Chemical kapiga hapo degree unajua eh.
Nipe peni hapo.
Yuko vizuri.
Ah, sijasoma degree ya hesabu mimi.
Yuko vizuri Chemical. Chemical 10 mara 10.
100.
Ehe.
10 mara 10 100.
Jumlisha 30.
130.
Toa 12.
Ngoja kwanza hapo inakuwa 120.
Haraka haraka yani ndani ya dakika moja ndio umejibu.
Inakuwa 118.
Ndani ya sekunde 30 tuanze mwanzo.
118. Ah, 118 tuendelee huko mwishoni.
Gawanya kwa 22.
Sasa tunachukua 118 kuna mbili.
1, 2, 3 mpaka 5 anafeli.
Eh? Ah ah. Tano. Inakuwa 5 point something. 5 point something.
Lakini mwanzo ulikuwa unaogopa hesabu hapo, unatuambia umeona umeogopa hesabu.
Ila nimepata.
Tuseme hapo umepatia. Hapo Chemical amepatia. Twende. Nikikupa tembo alafu nikakwambia mfiche kwenye friji.
Aha.
Tembo kabisa tembo. Muingize kwenye friji. Utamwekaje?
Sasa tembo anakaa kwenye friji gani?
Ndio hapo sasa mimi nataka tembo aingie kwenye friji. Utafanyaje ili kumuingiza tembo kwenye friji?
Nitamwekaje? Nitambidua hivi.
Vipi?
Yaani either kichwa chini miguu juu au yani nitambidua kwa sababu ya chini juu, yani chini juu juu chini ndo nitakavyomweka hivi.
Friji hiyo unaingizaje? Yaani utamweka utambinua hivi alafu atakaje kwenye friji?
Nitamvunja ile miguu. Nitamweka hivi kwa mgongo mgongo hivi. Kuna mafriji juu marefu eh. Kwa hiyo nitamweka hivi kimgongo mgongo kipembeni.
Alafu miguu itabaki nje.
Au unabamiza tu mlango wa friji.
Mtazamaji wa KIKAANGONI tunampa Chemical chemsha bongo kidogo pia. Hilo naona kama wewe fikiria wewe nikikupa tembo alafu nikamwambia umfiche kwenye friji utamweka vipi? Huu ni unatakiwa umwelekeze kipofu. Huu ni moto. Utamwelekeza vipi kipofu ili afahamu kwamba huu ni moto?
Namsogeza karibu.
Alafu
Atahisi ile joto.
atajuaje? Maana hajui kama joto ndo linamwaga hivi. Kipofu.
Kwani kipofu huwezi kumwambia huu ni moto?
Sasa akihisi joto sasa ingine anaweza akahisi jua tu kali. Atajuaje kama ni moto? Ili aweze kujua okay huu ni moto. Utafanyaje?
Kipofu. Kipofu bwana pale. Moto wa hapa jikoni au moto gani?
Moto moto tu.
Tamgusisha hivi kidogo.
Kwa hiyo akishaungua ndo unamwambia
Kidogo kidogo tu ile anajua kabisa hii ni moto.
Kwa akishaungua unamwambia
Lakini unajua wale unajua wana sense nao eh. Wana sense. Kwa hiyo sio kwamba anakuwa hajui kabisa huu ni moto. Ukimsogeza tu ile karibu kuna joto, joto ziko tofauti. Kuna ile joto ambayo ukimsogeza karibu na moto, wewe mwenyewe tu mtu mzima unakuwa unajua kabisa hapa huu ni hili ni moto. Kwa hiyo nahisi sense zake zitanisaidia ujue.
Kwamba kujua huu ni moto. Okay. Katika nyimbo zako ambazo umezitoa zote, tuzungumzie nyimbo ipi ambayo wewe unaona ni kali kinoma?
Kali kinoma.
Kwa ukizipanga, nyimbo ipi ambayo unaona kali kinoma katika zote ambazo umeshawahi kuzitoa?
Asali.
Asali ambayo umefanya na Beka.
Na Beka Flavour.
Ilikuwaje kumshirikisha Beka? Alikuletea mapozi ama?
Hapana, ni mtu poa sana. Mara nyingi unajua tunafanya studio, tunakutana sana pale kwa Maximizer. Kwa hiyo mi mara nyingi kwa sababu mi nachana, mara nyingi nakuwaga na record nyimbo afu inakuwa kwenye chorus naacha tupu. Kwa hiyo nakuwa nakaa nafikiria nimweke nani, nimweke nani. Kwa hiyo ndio hivyo, ni record Asali verse ya kwanza na verse ya pili. Then Beka bahati nzuri na yeye akawa anakuja studio. Basi unajua wasanii wakikutana, oh inakuwaje tufanye basi hapo tufanye. Kweli Beka akaingia akaandika chorus kali hivyo.
Kwa haukutoa hata shilingi 100?
Kwa Beka hapana.
Bure bure kabisa.
Sio bure bure, si ni wasanii tunasapotiana. You never know kesho yeye atanihitaji wapi. Tuna sehemu nyingi za kusapotiana.
Ya ndo yaani sawa tunajua kuna sehemu nyingi za kusapotia.
Alipenda nyimbo, alipenda wimbo. Mwenyewe nikiupenda wimbo, nikaona kweli huyu mtu ataupush huu wimbo kwamba utafika sehemu fulani nafanya. Yeah.
Okay. Au I mean yani ni kwamba ndio nasema ya ndio kwamba hakuchaji pesa kwa wakati huo.
Kuna vitu utavigharamia labda mkiwa mna shoot. Kuna vitu kama hivyo unaweza kugharamia. Kwamba okay, uwezo Ukafanya wimbo na mtu alafu unamuita kwenye shooting labda kwa kihali ya kawaida. Njoo Beka tu shoot, utamuuliza vipi mavazi unapata wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vya kugharamia, lakini sio kwamba nitoa hela okay Beka tufanye collab na kulipa kiasi fulani. Hapana.
Okay. Wewe unafanya collab kwa bei gani?
Mimi hivyo ni mambo ya kiongozi sasa.
Mtu akitaka kufanya collab na wewe.
Ni cheki kwenye email yangu, natumia Chemical TZ, natumia chemicaltz1@gmail.com, anicheki pale. Lakini pia ukienda pale kwenye profile yangu ya Instagram kuna namba za simu na nini, tunaongea kuhusu collab. Lakini kigezo changu kikubwa cha kwanza before kujua hata hela, nyimbo iwe nzuri, iwe na quality, lakini pia awe na malengo nao yule mtu. Kwa hiyo hela inakuja baadaye, baada ya kuangalia ubora wa nyimbo.
Tuseme nakumbuka Ben Pol wakati mwaka unaanza alituambia kwamba yeye alitangaza kwamba anafanya, akaweka kiwango chake cha kufanyia muziki, yani kwamba ili afanye na wewe akawa ametangaza ni dola ilikuwa 5,000 nakumbuka, wewe kufanya collab. Wewe ni shilingi ngapi kiwango chako?
Hapana, mimi sina viwango.
Sababu waga ni kitu ambacho kinawekwa wazi, mtu anajua kabisa nikitaka kwenda kwa Chemical lazima nijipange kiasi hiki kiasi hiki. Mtu anajua kabla hajautafuta anakuwa ashaandaa.
Yaani mimi ngoja nikwambie kitu. Mimi unaweza ukanilipa pesa unayoitaka, lakini kama wimbo ni mbovu sifanyi. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi katika gharama zangu kigezo changu cha kwanza wimbo uwe mzuri, uwe umerekodi sehemu nzuri. Yaani siwezi kufanya nyimbo na wewe alafu ya kawaida, si unaelewa? Kwa hiyo iwe na nyimbo, ni uwe na uhakika kwamba okay, hii nyimbo itanifikisha sehemu fulani, mimi kama Chemical itanipush pia sehemu fulani. Mambo ya hela ni mambo, hela ni makaratasi yanakuja baadaye hivyo vitu. Kusema kweli mimi naangalia ubora kwanza wa kazi, inafuata hela, lakini pia na amounts zangu. Yeah.
Ndio tukaona amount hizo tunazungumza.
Mimi si yani hayo ni mambo nitamleta hapa na nilio mtu wangu wa mahesabu. Ndio anasema vitu vingine haturuhusiwi sio wasanii kuviongea, sio vizuri kuviongea.
Okay, hupendi kuvizungumza.
Unaweza ukamtisha msanii, yeah.
Ama saa nyingine mtu anapenda, unadhani wanaosema kwa mfano watu wasanii wa nje wanaweka nje show zao.
Kwa sababu yeah, ndio hivyo.
Kwa sababu anajua mtu anataka akija kujipanga kwenda kwa Chemical, wao ameshaandaa kiasi fulani.
Awe piga simu tu ndugu yangu, tutaongea.
Maana kwa nini hupendi kuweka wazi?
Sipendi kuweka wazi kwa sababu ni mwenyewe kabla sijafikia hapa nilikuwa chini. Unajua? Nilikuwa chini nikawa natamani kufanya collab na wasanii wakubwa. Nikawa natamani kusaidiwa. Na kweli kuna wengine walijitolea wakanisaidia bure kabisa bila chochote kabisa. Unajua yani for free mtu anakusaidia tu kwa sababu ya uwezo wangu. Kwa hiyo mimi naamini katika uwezo kwanza, alafu hela ndio ifuate. Sasa leo hii ukimtajia mtu bwana mimi ukija kurekodi na mimi sijui milioni kadhaa labda. Mtu mwingine ana wish tu kufanya ngoma na wewe. You never know yule mtu kesho atakuwa nani. Kwa hiyo niletee kazi nzuri, baada ya hapo tunaongea vitu vingine.
Sometimes inaweza ikawa ni free. Kama ngoma alikuwa umeikubali.
Ikawa na kwa free nini? Haiwezi kaa free, haiwezi kaa free. Labda mimi mwenyewe nijitolee kwamba I really wanna help this person, lakini haiwezi kaa free kabisa, free kabisa kwamba mimi nakuja kurekodi. Labda huyo mtu awe ni msanii wangu, kwamba bwana huyu ni msanii wangu nafanya naye.
Una mpango wa kuanzisha lebo yako?
Na mpango wa ku okay, natamani kesho kuwe na Chemical mwingine.
Kumanage?
Yeah, kwa hiyo sijafikia hatua hiyo okay ya kumchukua mtu nikasema namsimamisha, lakini I wish kesho kuwe kuna kizazi ambacho kimetokea kwa Chemical kwamba okay, walikuwa inspired na Chemical, walikuwa wamesaidiwa na Chemical. Kwa hiyo nikikaa vizuri nitafanya hivyo. Na wao unaona ma female rappers wako wachache na nini hivyo.
Rapa gani wa kike anakutisha sana Bongo?
Hamna rapper ananitisha.
Rosalia akutisha?
Hamna rapper ananitisha.
Queen Fifi, Fifi Jibebe, eh?
Yaani wewe wataje wote, hamna rapper ananitisha.
Ah.
Mimi nafanya kitu changu mimi ambacho mtu mwingine yoyote hakifanyi. Mimi naamini shabiki wangu mimi ni shabiki wangu mimi. Si unaelewa? Kwa hiyo na shabiki wa msanii mwingine ni shabiki wa msanii mwingine. Kwa hiyo siwezi kasema mimi sijui nani ananitisha. No, mimi nashindana na Chemical. Kesho niwe Chemical mzuri kuliko nilivyokuwa Chemical wa asali, kuliko nilivyokuwa Chemical wa Mjipange, Chemical wa nini.
Okay. Umetoa mimba ngapi hadi sasa hivi?
Nyimbo.
Mimba ngapi hadi sasa umetoa?
Mimba. Sijawahi kutoa mimba. Sijawahi kutoa mimba, sijawahi kupata mimba bado, sijapata.
Hujawahi kushawishiwa kutoa mimba?
Sijawahi kupata mimba. Labda kama nimejificha sehemu. Bado sijajaliwa.
Bado hujajaliwa.
Maana unajua ni majaliwa. Kupata mimba ni majaliwa ndugu yangu. Kwa hiyo bado sijajaliwa kusema kweli kupata mimba.
Katika mara ya mwisho kutumia kinga ni lini?
Mwisho kutumia kinga? Kuja kinga muda muda kidogo.
Muda kama lini?
Eh?
Yaani kama lini, mwaka mmoja umepita, miaka miwili au?
Kama lini? Kabla sija nifanyaje? Okay, sio muda sana lakini. Yeah.
Kinga kwako wewe ni shabiki wa kinga au sio shabiki wa kinga?
Mimi? Hapana, sio shabiki wa kinga.
Sio shabiki wa kinga kabisa.
Eh, sio shabiki wa kinga.
Sio vitu unavyovifagilia. So yani ni kwamba ndo maana una eh?
Kwa sababu Ndo maana?
Ndo maana yani unapenda kuwa na mtu ambaye ni mwaminifu zaidi.
Of course, yeah, kwa sababu sasa nini sasa? Yaani ndio maana mimi nataka niwe mtu akiwa na mimi kweli awe serious kwa na Chemical. Yaani mambo ya makinga, mambo ya nini. Kwa sababu kweli mimi sio shabiki wa kinga, kusema ukweli. Kwa hiyo nataka mtu ambaye atakuwa ni mwaminifu, awe serious na mimi, so asije kuchezeana. Mimi sina muda wa kuchezeana na mtu, kwa hiyo yeah.
Unahisi kitu gani ambacho kinakuuma zaidi kati ya kuachwa au wewe kumwacha mtu ambaye ulikuwa naye una malengo naye?
Kumwacha mimi, kumwacha mtu?
Kipi ambacho kinakuuma zaidi kati ya hivi? Wewe kumwacha mtu uliyekuwa na malengo naye au yeye kukuacha wakati bado unampenda?
Kuachwa kunauma. Kuachwa kunauma. Unajua kwa nini? Mimi nikiamua kumwacha mtu, maana yake nishakubaliana na nishajikaa mwenyewe nikashauriana, kwa hiyo sitaumia, trust me, sitaumia kwa sababu nishaona okay bana, ngoja niachane naye. Ila sasa mimi ambaye mtu ananiacha bila taarifa, mimi sasa ndo kuachwa bwana kunauma. Yeah. Hamna kitu kinauma kama kuwa peke yako, kuachwa. Mimi kuachwa naona ndo maumivu makubwa.
Kati ya hivyo vyote viwili ulivyo experience, kipi kilikuumiza zaidi?
Kuachwa?
Na kumwacha mtu ambaye ulikuwa unampenda una malengo naye. Unajua sometimes una mtu unamwacha
Kumwacha mtu iliniuma sana.
ilikuuma sana. Ulimwacha tu lakini
Ila generally nahisi kuachwa kunauma sana, ila ni kuacha pia kuna, yani unajua sometimes kuna reasons zile ambazo inabidi umwache mtu, unajua ile inauma.
yes. Kwa hiyo ulikuwa una malengo naye ukabidi umwache.
Ikabidi nimwache.
Au ndio yule ambaye uligundua alikuwa na mtu mwingine wakati we uko real kwake afu unakuja kugundua wewe ni side chick.
Hamna, wapo lakini hamna, ile sio kwa zamani zamani muda, lakini nishai kumwacha, yani hivyo. Kwanza tu kufikiria kumwacha mtu ambaye una malengo naye ni inauma pia. Yani even the thought of it, yani inakuwa inauma.
Unahisi kwa mfano sasa hivi ukirudishwa nyuma, kitu gani ambacho unatamani ungekibadilisha katika maisha yako?
Nikirudishwa nyuma
Yaani ungepewa nafasi ya kubadilisha kitu ambacho kilitokea, ukibadilishe.
ni nimkute mama, nikae na mama yangu.
Mrudishe mama. Na mamako alifariki ukiwa una umri gani?
Nilikuwa na miaka 9.
Ukiwa mdogo sana. Na wakati huo baba naye alikuwa baba alikuwa wapi wakati?
Baba alikuwa ashafariki yani.
Alikuwa ashafariki. Ulikuwa tu na ndugu zako. Tukio lile ambalo ukikaa ukilikumbuka na baada ya mama alivyofariki na hapa wakati situation ambayo umeipitia mpaka sasa hivi umekuwa mkubwa, unakumbuka nini?
Kukumbuka.
Kwamba tukio lilitokea alafu labda kuna maisha fulani ulipita hapa ambayo yalikuwa ni kawaida, au maisha fulani yalipita hapa yalikuumiza sana au vipi hadi ndio maana nasema nini kina, yani tukio lilipotokea mama kufariki na maisha uliyoyapitia mpaka sasa hivi unakumbuka nini yani?
Okay. Yaani kitu mimi nachokumbuka katika utoto wangu ni kwa sipendi mtu ajue kwamba mimi sina mzazi. Mimi watu wengi walikuja kujua baadaye sana, "Eh, una wazazi?" Kwa sababu yani ni kwa sio nilikuwa naonaje, yani nilikuwa nasema kwa nini mimi sina mama? Unajua kuna kile kitu unajiuliza kwa nini una mama, lakini pia kuna namna ambayo sisi wengine tunakuwa, mtu unaweza ukamjudge sana lakini inawezekana hakuwepo mtu wa kumuelekeza, wa kumdirect. Kwa hiyo mimi nimeishi maisha ambayo vitu vingi nafanya mimi vya kujiamlia. Yaani naweza nika bwana mimi naenda shule, nikijisikia siendi shule. Unajua eh? Nikijisikia bwana nitafanya hiki, nikijisikia sifanye hiki. Kwa hiyo lakini kuna muda mwingine inabidi uwe na kiongozi ambaye anakudirect, hebu fanya hiki, fanya hiki. Lakini pia kuna yale mapenzi. Ndio maana watu wengine wanasema mtu unaweza kukuta pia akili psychological, you never know, hayuko vizuri kwa sababu kuna vitu fulani kamisi. Mimi nilikuwa nikimuona ni mtu labda anachomekewa neti labda na mama yake. Sasa mbona mimi sichomekewi neti? Mbona Mbona labda mimi, mbona mimi sifanyiwi? Yaani unajua kuna kitu unakuwa una miss labda okay, umefaulu labda unatamani ujue mama nimefaulu, unajua you are happy, unajua vitu kama hivyo. Unatamani kumuona mtu ambaye anakuambia okay, I'm proud of you, unajua ile okay, you are stressed na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kusema kweli hicho kitu kinaniumiza sana. Nimeishi yale maisha ambayo kama mkubwa tayari, nishakuwa mkubwa, I decide what I want to do, unajua. Ya, ndio maana pia nikipata mtu ana care, yani akinicare tu kidogo mimi tunaona kama kumbe ndo kupenda huko hivi, kumbe hivi ndo kukea, mtu kukuuliza umekula na vitu kama hivyo, vitu kama ya, kwa sababu ni vitu ambavyo inawezekana sikuvipata. Yeah.
Kwa hiyo una miss sana kupendwa.
Oh, okay. For real, lakini we for real, yani mtu asinipende kama ni rafiki labda anipende for real kwamba okay, huyu rafiki yangu hivyo, lakini yeah, na mimi sikupendwa naweza kusema.
Okay. Pole sana kwa kumpoteza mama ukiwa mdogo. Naamini kuna watu wengine pia ambao naye walimpoteza mama yao naye wakiwa wadogo kama wewe.
Yeah. Wadogo sana.
So maisha baada ya kumpoteza mama, ulikuwa na ndugu ambao walikupa support ama ilikuwaje pale?
Yeah, of course. Nilikuwa na ndugu ambao walinipa support.
Wa kaka zako au dada zako ama familia nyingine?
Shangazi yangu. Ndio maana mara nyingi nikiongea naongeaga mama mama, mimi shangazi yangu nilikuwaga namuita mama.
Ambaye
Yaani ni kama mama. Kwa hiyo yeye ndo kanilea kusema kweli mpaka leo.
Mpaka leo. Kwa hiyo na ukimwona hivi unajua ni kama mama.
Of course namuitaga mama.
Na mnaishi pamoja mpaka leo.
Ah, sasa tuishi pamoja.
Okay.
Ah.
So, kitu gani unamisi sana kutoka kwa mpenzi wako wa kwanza? Ambacho sawa, unajua kuna mtu ana mabaya yake lakini kuna mazuri yake. Labda kitu gani ambacho unamisi sana kutoka kwa mpenzi wako wa kwanza? Hapo sasa da, jamaa labda alikuwa anajali au jamaa alikuwa kitu gani ambacho unakimisi?
Ah, hamna.
Hamna.
Hamna. Kawaida tu kwa sababu kujali, ukiingia tena kwenye relationship nyingine utakutana na mtu anajali. Unajua mapenzi walivyo, watu wakipendana hivyo vitu vinakuwa vinajirudia kwa hiyo.
Lakini watu wanasema kwamba first love never dies. Au aga ni stories tu.
Ah, sijui yani mimi I don't believe in that.
La wewe kwako lishakufanya hata you don't remember it. Hutaki hata kuikumbuka.
Sitaki hata yani naona fresh tu, lakini sio kwamba eti na miss kitu ambacho inawezekana sikukipata kwa mtu mwingine kwa sasa hivi bado.
Okay. Asali ni wimbo ambao Chemical amesema anaupenda kabisa, ni katika nyimbo zake zote huo ndio wimbo wa kwanza yeye anaukubali kinoma. Huu wimbo amefanya na Beka Title, Beka Flavour, unajua Beka Flavour alikuwa ya Moto Bendi, eh.
Beka Flavour. Beka Flavour.
Jamani akatoa nyimbo lakini wakati huo wakati unatoa yako na yeye pia alitoa Kibenteni. Unahisi kwamba Kibenteni kilileta competition kwenye nyimbo yako ama wakati anatoa? Maana ametoa tu kama ametoa siku moja hivi. Yaani kama mpishana labda ni siku mbili au moja. Unahisi ilileta competition kwenye nyimbo yako? Sababu ya promote yake, ya promote yako ambayo umefanya wawili. Ulijisikiaje alipotoa nyingine na wakati na wakati mmetoa nyimbo moja?
Wakati anatoa nilimuuliza like unajua kwa nini tusiipe nafasi kidogo Asali, kwa sababu hujui mtu ana mipango yake. Unajua leo unaweza ukafanya ngoma na huyu, mimi sijui utaitoa lini, umeona. Lakini nilivyoona na yeye anataka kutoa, akamuuliza vipi ndugu yangu, kwa nini tusipe nafasi? Lakini akanipa, ujue Beka alinipa moyo, akaniambia Chemical wewe ni msanii mkubwa tayari. Yaani ingekuwa wewe ni underground kweli ungehofia kwamba Beka usitoe ngoma bwana, utaiua ya kwangu. Yeah, kwa hiyo yeye alinielekeza akaniambia hii ngoma yangu inaweza ikafanya pia watu wakaendelea kuisikiza Asali. Kwa of course ndio hivyo. Ingepotea Asali ningeona kweli bwana haikutakiwa kutoa ngoma, lakini mwisho wa siku mtu ataiangalia Asali, lakini pia ataenda kuiangalia nyimbo ya Beka Flavour, atakuja kurudi kwenye Asali, Beka Flavour kafanya nini. Kwa hiyo sometimes kutoa nyimbo kwa nyimbo inategemea na range ya msanii, lakini muda mwingine inaweza kutumika kama njia pia ya kupromote ule wimbo. Kwa sababu ukienda kwa Beka Flavour, ukiwa unaiangalia nyimbo yake itakuja option ya nyimbo ya Asali. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nichukua kama ni way of promoting Asali.
Okay. Kabla tujaitazama hiyo nyimbo mtazamaji ya Asali ya Chemical, naomba kwanza atachana, alafu baadaye wakati kwenye comment zako utawaambia hiyo nyimbo unahisi alikosea nini, unahisi kitu gani ambacho hakipaswa kiwepo na unaizungumziaje wewe. Kwa Chemical, hebu chana kwanza hiyo ngoma, alafu baadaye tuitazame hiyo nyimbo.
Penzi nitalibeba kama bacon, siwezi kuondoka, siwezi say pana. Kwako mi surrender na surrender na, ha, vile unanifanya unanichanganya. You are the only one, only one boo. Twende tukachill mi na we bambu. Sina issue, wendo issue yangu tu. Ukiniita kimami na kuita kibabu, huh. Well, umeniteka naona raha tu.
Staki kuimba, staki rapo, maneno mingi vishaku naku, sina macho kwa wengine naona kaa uchafu, umeniteka na wewe seka baby, watanizika na kwako ni shadata asali penzi unalonipa nichepuke vipi? Nimekushika umenikamata, nimeng'ang'ania kwako sibanduki, na sina mali unanipenda wanauliza vipi? Wai kwangu umeng'ang'ana, naishi kwa imani, Chemical aturudi nyuma, Chemical milele daima, Chemical keep watching,
Yeah.
si milele daima, tuzidi pendana, Chemical it's Chemical
Unahisi hii ngoma ni ilistahili kupewa tuzo ya ngoma kali?
kabisa. Ngoma kali, yani uandishi nimebadilika, nimependa nilivyoandika, nimependa beat na melody, unajua ni hip hop fulani hivi ambayo mtu ataweza kaisikiliza. Beka pia alivyopita, kwa hiyo yeah, of course.
Okay. Kwa nini umesema kwamba alikuja studio ndio, lakini mbali na Beka, unajua kuna wasanii wengine ambao saa nyingine ulikuwa umewafikiria labda kwenye hii nyimbo, ulikuwa umemfikiria nani?
Yeah. Kwenye hiyo nyimbo ni kwa sababu maybe sikupata nafasi ya kumfikiria mtu kwa sababu ilitokea tu kwamba nafanya alafu Beka akatokea, lakini alifit.
Beka akatokea.
Kwa hiyo mimi nahisi mtu yote ambaye anafanya R&B, anafanya ana melody nzuri angeweza kupita. Yeah.
Okay. Maswali yanayofuata sasa hivi utanijibu ndio au hapana. Unaweza kunyoa nywele zako? Ndio au hapana?
Ndio.
Unaweza kunyoa.
Yeah.
Unahisi upo tayari kwa ajili ya kupenda tena?
Ndio.
Ndio au hapana?
Ndio.
Unahisi kwamba ikitokea umefumaniwa alafu mtu aliyekufumania akakwambia kwamba uondoke bila yeye, bila mwenyewe kukuambia, bila shuruba yoyote, yani kwamba amekufumania afu akwambia ondoka tu mwenyewe bila shuruba yoyote, unahisi utakuwa tayari kuondoka au utabidi uombe msamaha?
Nitaondoka kwa muda huo kwanza.
Unahisi kwa nini watu wapenzi wanauana?
Wanauana? Wanauana? Mapenzi, wivu, ujue wanasema kitu kinachomuumiza sana binadamu ni kile kitu cha ndani. Unajua vitu hivi vya nje umeumia umefanya, lakini moyo bwana ni kitu kingine. Kwa hiyo ni kitu kinachotoka ndani kabisa ya moyo wake. Kwa hiyo ni mapenzi.
Unaweza kuua kwa ajili ya mapenzi?
Hapana.
Ni kwamba ni kweli au unasema tu hapana?
Kweli siwezi kuua kwa ajili ya mapenzi. Sio tu mapenzi, siwezi kuua.
Okay. Ulishawahi kufikia hatua ya kutamani kumfanyia kitu kibaya kwa sababu ya mapenzi?
Mpenzi wangu. Hapana.
Haijawahi kutokea. Hata ulipokuwa umeumizwa wakati ule.
Hapana. Hapana.
Haijawahi kutokea ukasema
Me, I'm very positive mwenzako. When it comes to love, naona tu watu wako wengi, kama anipendi si basi, nitapata mwingine. Lakini sio kwamba yani huyu nikimuona mimi nikifanya, hapana.
Ndio au hapana? Wewe ni bikra?
Hapana.
That is clear. So now is officially Chemical was not clear. Eneo ndio au hapana? Bikra imetolewa 2017. Ndio au hapana?
Eh? Hapana.
2018. Ndio au hapana?
Hapana.
2016.
Hapana.
Akao ilikuwa kitambo.
Hapana.
Ilikuwa 2010 na ngapi?
Hapana.
Kwa hiyo officially Chemical ametuambia bwana hapana, yeye kwa sasa hana bikra hivyo. So yuko yeye kama hivyo ambavyo ametoka. Kwa hiyo nakumbuka Ebitoke alipokuja pa last time tulimuuliza swala la bikra, akakwambia kwamba kwa kizazi cha sasa hivi sio wakati wa kujivunia kuwa na bikra.
Yeah, of course.
Kwa hiyo wewe nini mtazamo wako kwa hiyo kwamba maana alikuwa akasema kwamba zamani watu
Unajua, Ujue watu mimi nahisi wanachoshindwa kuelewa ni kwamba tumekulia mazingira tofauti. Kila mtu ametoka kwenye traditions tofauti. Kwa hiyo yani ukiona unajaribu kukiongelea kitu, hebu kiongelee katika sehemu tofauti tofauti kutokana na ulivyokuwa.
Kutokana na ulivyokuwa wewe.
Kuna mtu kweli, unajua kuna wasichana mpaka leo anaenda kuolewa bado wako bikra.
Yes, yeah.
Na ni wazuri, ni masista du, ni manini, lakini nyuma yake kakulia vipi? Kwa hiyo kuwa na ubikra. Of course kuna watu wengine mtu akisikia uko ni bikra anakuwa mshamba, anakuwa na nini. Kuwa na ubikra sio ushamba, kutokuwa na ubikra sio ushamba. It depends na maisha uliopitia wewe. Kwa hiyo kila mtu yuko vile alivyo kutokana na vile alivyofanya nini? Alivyopitia. Kwa hiyo kuna sehemu zingine of course ni vizuri kujivunia ubikra. Sasa mtu unakuta amekulia kwenye mazingira ambayo kweli anamsikiliza mzazi wake, anaambiwa usifanye hiki, usifanye hiki. Unaenda kanisani unaambiwa kutumia kinga ni dhambi, labda kwa imani yetu sisi unaambiwa kutumia kinga ni dhambi, unaambiwa pia kufanya mapenzi kabla hujaolewa ni dhambi pia. Unajua ile kuna mtu kweli anakuwa katika ile misingi ya dini.
Yes.
Sasa huwezi ukasema wewe mshamba usijivunie. Unaona, ndio maana kuna mtu anapenda kunywa pombe, mwingine hanywi pombe, mwingine anapenda kufanya hiki, mwingine anapenda kufanya hiki. Kwa hiyo mchukulie kila mtu alivyo the way alivyo.
Okay, yeah, ndivyo. Kwa hiyo wewe mtazamo wako ni upi kwamba kubikira kwa sasa ni sawa au kwa sasa hivi haina deal?
Bado ina deal. Mimi nilitongozwa sana nilivyosema ni bikra. Nilifuatwa sana na watu wengi.
Ah?
Watu wazima, watu wengi sana walifuata. Kwa hiyo mimi to me kwangu mimi naona kuwa na bikra maana yake kutokuwa nayo so kitu kibaya pia kusema okay, lakini kuwa nayo maana yake pia mtu ameamua kwa vile kujiheshimu, kumtunzia mume wake ama mwanaume wake ambaye anaamini atakuwa naye.
Oh.
Kwa hiyo mimi naamini it's a deal pia.
Kwa hiyo walikuja watu maarufu nini, wasanii, watu wakubwa wakubwa.
So watu maarufu, lakini kusema kweli nilitongozwa sana sana kipindi kile.
Hadi ukashangaa.
Kwa hiyo nikaona kumbe kuwa na bikra ni deal, mtu tu basi tu kwa sababu wewe ni bikra, unajua.
Ukatamani urewind uirudishe tena pale.
Nini?
Hiyo.
Hapana, mimi bwana, mimi I don't, mimi si regret bwana. Nikiamua kufanya kitu nimeamua kukifanya. Sikuibakisha ili okay nije kufanya nini? No, nilibakisha kwa sababu niliona kwanza, yani nilikuwa vile kwa sababu sikuona kwamba this is the right time kufanya hivyo. Unajua kila mtu ana muda wa kusema okay sasa hivi nauachia mwili wangu. Sikuona kwamba it's the right time, niliona kwamba bado nisubiri. Ilipofika wakati nikaona okay.
Kwa jamaa wako wa kwanza unamkumbuka mpaka leo?
Kwa kufanyaje? Sitaki kuongea hiyo vitu.
Jamaa wako wa kwanza kuwa naye kimahusiano na kimapenzi unamkumbuka hadi leo?
Namkumbuka.
Kwa hiyo unakuwa, ile jamaa yule.
Mimi kwanza mimi wapenzi wangu wengi walikuwa wananiacha kwa sababu pia ni kwa najifanya bikra, najifanya sitaki kugawa, sitaki kugawa.
Yeye ndiye.
Unakuwa na mwanaume akupenda penda akiwa bwana kaza sana hataki kugawa. Kwa hiyo mimi niliachwa sana kwa staili hiyo. Yaani mtu akikufa unaambia bwana mimi siko tayari, mimi siko tayari. Kwa hiyo nilikuwa sipati watu ambao they are, yani wana ule moyo wa kusubiri. Kwa hiyo nikawa naachwa sana kwa sababu hiyo.
Kwa hiyo yule jamaa ambaye alifikia labda mkafanya hicho kitendo ni uliona ni wakati sahihi wa wewe kuwa umeamua kufanya hivyo.
Yeah, of course. Sio kwamba nilikuwa siko kwenye akili zangu timamu au vipi, no, niliamua mwenyewe nikafanya.
Okay. Mtazamaji, huyo ndo Chemical. Tunamalizia malizia hapo na tunataka Chemical, labda unataka kuambia kitu gani watu kabla tujaenda kufunga hapa?
Kwanza, okay, nimefurahi kukaa kwenye kikaango. Yeah, okay. Lakini pia kitu kingine nimefurahi pia kuongeza na uhakika nimeongeza fan base FB na nini ya kwa shukrani sana watu wa Kikaangoni, lakini pia watu waendelee kumsupport Chemical. Kama wewe ulikuwa uko na sisi umetazama video yangu mpya, nenda kaiangalie, acha comment yako, sema unaionaje. Kwa hiyo nenda YouTube, Instagram natumia chemical_tz. Ukienda pale kwenye bio utakuta link ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube kuitazama video. Let's keep on supporting Chemical, vitu vingine vingi vinakuja.
Okay. Tumalizie basi kwa nyimbo gani, michano fulani hivi hapo mbali na kurap unaweza kuimba kawaida?
Mimi naimba.
Nyimbo gani yani? Ushawahi kutoa nyimbo yote ya kuimba?
Bado sijatoa ila.
Hebu tuambie unaweza kuimba ninogeshe, ninogeshe. Baby.
Magwadu gwadu kushare na watu sitaki. Oh baby, boda boda yangu vipini pande mishikaki.
Woyo.
Misiwezi tena nogeshe, nogeshe baby. Baby nogeshe, nogeshe, nogeshe baby. Baby nogeshe, ah. Raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tupu, raha, raha tupu kupendana na wewe.
Ah.
So vile nimekaa na masizi, maniga ni wanafiki kichizi, sichani na mawaki squeezy, chemical ni light bado chemical disease, wanachana chana tu wa magoddess. Whoa, huh.
Oe.
Eti my badass, mi na chana boy, and I got this, funny for fame, naonekana ni wasachik. Wow, washachafa kiwanda, huh. Sina muda bla bla kujipanga, huh. Sina muda wa kukaza mikanda, vitambi, karanga na bia za kudanga. Kina dada mjipange, kemikale, wachawi mkawange, minazidi kuchanganya madawa, huh. Ili mambo yake yawe sawa, huh. Akishika kete mnapagawa. Wo, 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 kemikale. Hatutaki kubato bato na watoto.
Asante sana kwa kuitazama Kikaangoni. Tukutane tena Jumatano ijayo. Ulikuwa nami Barnabas Mkongwe. Kameramani wangu Perez. Niko na director wangu ni Telesfori Mufumu. Asante sana kwa kuitazama Kikaangoni. Chemical. So kwa hiyo fresh kabisa.
Shukran sana. Nimefurahi na maswali mazuri, lakini nimeweza yote.
Katisha, lakini ndio hivyo tayari. Mambo fresh sasa hivi amekwambia hana. Kwa hiyo usisumbue.
Sina, msinisumbue tena jamani. Naomba rasmi tulifunge swala la bikra ya Chemical Kikaangoni. Msiniulize tena habari hizo jamani.
Fresh. Katisha. Kwa hiyo hamna kumsumbua sumbua. Maana watu hawakai tena kusumbua. Lakini tayari Chemical katuambia kwamba Nay wa Mitego ndo anaweza akaongoza jahazi.
Ni crush, ma crush sio hapo tu jamani.
Macrush wapoga.
Wapogi.
Wanasiasa hamna crush yote?
Mimi wanasiasa.
Wanasiasa.
Wanasiasa wa vijana vijana wale wote ma crush.
Oh, kweli bwana. Fresh.
Jamani.